He releases his weapons against us.
Anaachilia silaha zake kinyume nasi.
He fights against our lives,
Anapigana na maisha yetu,
against our ministry, against our businesses, against our marriages, against our spirituality.
anapigana na huduma zetu, hata na biashara zetu, anapigana na ndoa zetu, anapigana pia na maisha yetu ya kiroho.
In fact, he fights against everything
Yaani anapigana na kila kitu kwenye maisha yetu ambacho kinatuhusu sisi.
that concerns us. Wote mnaotusikiliza Radio Uzima,
All those listening to us in the Radio Uzima Radio, our message this morning,
ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba uielewe silaha hatari zaidi ambayo Ibilisi anaitumia kinyume cha maisha yetu.
understanding the Satan was deadly, Satan's deadly weapon against our life.
Kwa hiyo ni muhimu sana, mtu wa Mungu,
It's paramount, you man of God,
uelewe hiyo silaha na pia uzielewe njia za Ibilisi.
to understand the weapons and knowing his ways too.
Huu ni ukweli wa kibiblia
It's the biblical truth
ambao Biblia inaufundisha
that the Bible teaches
ya kwamba Ibilisi ni adui yetu.
that the devil is our enemy.
Hata kwenye moja ya mifano ya Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo 13, Biblia inafundisha ya kwamba wakati mkulima alipolala, mkulima alipolala, basi adui alipanda magugu.
One of Jesus' examples in the book of Matthew 13, the Bible teaches that when a sower slept, when a sower slept, the enemy planted weeds.
Huyo adui anayetajwa hapo ni Shetani,
The enemy mentioned there is the Satan.
na hajabadilika, bado yuko vile vile.
He has not changed. He is still the same.
Yule aliyevamia maisha ya Ayubu
The one who attacked the life of Job
akamfanya mtu aliyekuwa na mali nyingi na watoto 10 akawapoteza siku moja.
made a very wealthy man and 10 children. He lost them in one day.
Aliyekuwa mtu mwenye afya na akili timamu akawa mgonjwa.
Who had a good health and a proper mind, he became sick.
Huyo anaitwa Ibilisi, ni Shetani, na huyo
That is called Satan. It's the Satan. And that one,
hajabadilika.
he has not changed.
Watu wa Mungu leo, kwa sababu ya kukosa mafundisho, tunakuwa tunambelittle,
People of God today, because of lacking doctrines, we just believe the devil.
sio kwa kanuni za kiimani, kwa ujinga ujinga tu tunambelittle Ibilisi.
Not in the principle of faith, but our ignorance. We belittle the devil.
Tunadhani hawezi kufanya kitu kwenye maisha yetu, hata kama tutaishi vyovyote.
We think he can't do things in our lives, even if we live anyhow.
Huo ni uongo.
That is a lie.
Wiki hii tulikuwa tumeangalia neno moja likatuongoza kwenye maombi.
This week looked upon one word, taking us to prayers.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
First Thessalonians chapter 2, verse 18.
Mtume Paulo aliyeandika karibia robo tatu ya Agano Jipya.
Apostle Paul wrote like a quarter of the New Testament.
Mtume Paulo anasema, anakiri Ibilisi alimzuia.
Apostle Paul, he is there confessing that the devil hindered him.
Kwa hiyo kama Ibilisi alimzuia, aliweka kizuizi, aliweka kikwazo kwa mtume wa Mungu
If Satan hindered him, he kept a hindrance. He kept a barrier to the apostle of God,
ambaye aliwahi kuona maono ambayo hata mpaka anakufa alikuwa hajawahi kuyasema, maana aliona vitu ambavyo havipaswi kuzungumzwa.
who saw great vision has never spoken about. He saw unspoken visions.
Lakini bado mtu kama huyo
But as such a person,
alikutana na Ibilisi akazuia
he was hindered by Satan himself, His walk.
mwendo wake. Sasa wewe unadhani ukikaa kilezilezi tu
You just think, when you just sit there very lazy, how are you going to be saved?
utaponaje? Utaponaje dhidi ya Ibilisi?
How will you be saved against this devil?
Ni muhimu kujua yupo.
It's good for you to know this.
Ni kweli katika mauti ya Kristo shetani ameharibiwa na kazi zake zimevunjwa na mamlaka hata ya mapepo wake imenyang'anywa.
It's true in the death of Christ, the devil has been destroyed and all his works, the authority of his own demons, they have been taken away.
Lakini ni kwa wale wanaotembea katika imani na wanatenda yanayokusudiwa,
But to those who are walking properly in faith and they do what is supposed of them,
na hasa Jambo lenyewe ni maombi.
And it is prayers.
Wamejaza neno la Mungu mioyoni na hawajaishia tu kulisoma, wanalitafakari.
Filling the word of God in their hearts. Not only reading it, they are meditating upon it.
Hawatafakari wanaoyaona, hawatafakari wanaoyasikia, wanatafakari neno la Mungu
Not what they see, not what they hear, meditating on the word of God.
na wanaliweka kwenye maombi.
And they put that in prayer.
Watu hao shetani ni kama hayupo,
These people, the devil is just like a job,
lakini yuko kazini.
but he is at work.
Maandiko mengine, mtumishi wa Mungu Petro anasema shetani ni kama simba aungurumaye,
Other scriptures, man of God, Peter, he says the devil is like a rolling lion,
mshtaki wenu,
our accuser,
the adversary,
the adversary,
adui yenu, mshtaki
your adversary, your adversary.
ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu wa kummeza.
He is like a rolling lion looking for someone to devour.
Kwa hiyo sio mchezo, tunapaswa kukaa katika hali ya kivita.
It's not a joke. You're supposed to stay in a battle way.
Ukizubaa wanao shetani anachukua.
If you just stay anyhow, your kid will be taken by the Satan.
Ukizubaa mmeo shetani anachukua.
If you just stay anyhow, your husband will be snatched away. If you just anyhow, even your wife, she can be snatched away.
Ukizubaa mkeo shetani anachukua. Kazi yako, pesa yako, afya yako, unaweza ukakatishwa maisha.
Even your work, your money, your health. You can just be cut off from your life.
Kitu ambacho watu wengi hawajui, shetani angependa ufe mapema.
What most people don't understand, the devil, he would love you to just die early.
Hajali kwamba ukifa utaenda mbinguni, lakini anajua mambo yake utakuwa hujayaharibu na kile ulichokusudiwa utakuwa hujakifanya.
It does not care if you die, you go to heaven. He knows you not destroy his works. What you intended, you would not have done it.
Kwa utafika mbinguni
Yes, you'll go to heaven
kabla ya kufurahia utakuwa kwenye vilio na machozi, kwa sababu utaonyeshwa mambo ambayo ungekusudiwa kufanya
before rejoicing. You will be in weeping and crying. You'll be shown what you're supposed to do,
lakini huwezi kuyafanya, hujayafanya.
but now you cannot do them, and you did not even do them.
Kwa hiyo taji ulizotakiwa kuvaa,
What you're supposed to wear, the crown you're supposed to wear, the crown
crowns ambazo ulipaswa kuvaa
that you're supposed to wear, you are not wearing the crowns.
huzivai tena. Kwa hiyo heshima yako inakuwa imeondoka.
Your honor will be taken away.
Kwa ndio maana tunataka ukafahamu njia hizi.
So we want you to understand these ways.
Mtu mmoja alikuwa kwenye maombi,
One person, he was in prayers.
halafu akalala.
Then he slept.
Mungu akampa maono.
God gave him a vision.
Alipompa maono,
When he was given the vision,
akaona kwenye maono yake hayo ya usiku, tazama,
he saw in his vision, behold,
shetani yuko kwenye chumba chake, lichumba likubwa.
the devil, a very big room, is in his room.
Hilo chumba lilikuwa ni armory, chumba cha silaha.
It was an armory room.
Akaanza kumwonyesha silaha mbalimbali,
He began showing him different weapons.
anamwonyesha. Hayo ni maono tu, najua huwa yanatokea kwenye ulimwengu wa roho kwa kusudi maalum.
They were just visions. They happen in spiritual for a special purpose.
Kwa hiyo yeye akawa anaonyeshwa kwenye maono, anaonyeshwa hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, na kitumia kwa namna hii.
He was being shown the armors in the vision. He was, this is this, this is this, this is this. I am using it in this way.
Maono ya namna hiyo mara nyingi wanapewa watu wenye huduma ya kinabii.
Prophetic people are given this kind of visions.
Kwa hiyo akawa anaonyeshwa hiki ni hiki, hiki ni kile, hiki ni kile, silaha mbalimbali ambazo Ibilisi, shetani anazitumia.
So he was being shown, this is this, this is that, this is that. Different armors that Satan is using them.
Alivyomaliza kumwelezea, kulikuwa kwa kweli ni silaha nyingi mno, lakini kulikuwa na silaha moja
When he finished explaining, there were so many armors. There was one armor,
imepauka kwa kutumika sana, lakini ni ya zamani.
it was just old. It was weary from being used. It's a very, very old weapon.
Lakini inaonyesha kwamba imetumika mno.
But it shows that it's been used so much.
Si unajua vitu vipya vinajulikana na vitu vilivyotumika sana vimekuwa ni vya zamani vinajulikana.
You know, new things can be identified. Old can be also identified.
Kuna kitu kingine kinakaa kinakuwa na mavumbi kwa sababu huwa hakina kazi, kinaweza hata kisiwe kimechoka, lakini kile kilikuwa ni chombo anachokitumia Ibilisi mara kwa mara,
Something just stays there. It gets dust because it has not use. Maybe it's not even wearing. But it was a vessel that Satan uses it most times.
mara kwa mara,
Most times.
na kimechubuka chubuka,
It was even out of its paint.
kimeonekana ni cha zamani, kimeonekana kimechoka.
It was like very old. It was very weary and tired.
Ndipo akamwambia, kwa nini hunionyeshi na hiki?
Why are you not showing me this?
Akasema, hicho nacho nitakuonyesha, lakini nilitaka nikuonyeshe mwisho kabisa.
I'll show you that one too. I wanted to show you this at the end.
Hii ndio silaha yangu hatari zaidi,
This is my deadly weapon.
Twa kukata tamaa.
It is called giving up.
Nikishaona nimemshindwa
After I know I cannot defeat this person, and maybe a brethren, maybe a preacher, anyone,
muumini, mhubiri, yeyote yule, nikiona nimemshindwa, silaha yangu ya mwisho ambayo najua sitashindwa kumpata
if I see I have not defeated them, my last weapon that I know I will not defeat to get him,
ni silaha ya kukata tamaa,
it's the weapon of giving up.
kwa sababu watu wakikata tamaa
When somebody gives up,
wanaharibu mimba ya maono yao.
they destroy the pregnancy of their visions.
They miscarry what they carry.
They miscarry their visions. They miscarry what they carry.
When a person is discouraged, he miscarries what he carries.
Mtu anapokata tamaa, anakiharibu anachokibeba.
It's like a pregnant woman.
Ni kama mwanamke mjamzito,
When she miscarries,
mimba yake ile inapotoka,
therefore she will never produce a young living child.
hapa hawezi tena kuzaa mtoto aliye hai.
It means the pregnancy is curtailed.
Inamaanisha ile mimba imeharibika kabla ya wakati.
It can never produce what it was intended to produce.
Haiwezi kuzaa kile kilipaswa kuzalishwa.
In the realm of the spirit,
Kwenye ulimwengu wa roho,
when you have anything you believe, expecting it from God
ukiwa na kitu unakiamini, unatarajia kutoka kwa Mungu kitokee maishani mwako,
to happen in your life, it is like pregnancy.
ni kama mimba,
And the seed is the word of God.
na mbegu ni neno la Mungu.
You conceived the word.
Unatungisha lile neno,
You conceived the word into your being.
umelipokea lile neno katika roho yako,
It became like you got pregnant.
ni kama vile umetungisha mimba.
Pregnant of the word of God
Mimba ya neno la Mungu ipo katika roho yako.
is in your spirit. In time due, you may produce
Kwa wakati utaweza kuzaa
something great, something that will glorify God, something holy.
kitu kikubwa, kitu cha kumtukuza Mungu, kitu kitakatifu,
Because you didn't use the flesh to produce it.
maana hukutumia mwili kukizaa kitu hicho.
But when you get discouraged,
Lakini unapokata tamaa, tayari kile ile mimba huwa unaitoa.
you miscarry. What you conceived will never come to pass.
Kile ambacho umekitunga na kupokea hakitakaa kutimia na kuonekana.
And a second thing comes.
Na kitu cha pili kikija,
A second thing comes after miscarrying your vision.
kitu cha pili kinakuja baada ya mimba ya maono yako kutoka,
A second thing comes, and that is blaming God.
kitu cha pili kinakuja, na hicho kinakuwa ni kumlaumu Mungu
He is not true.
kwamba huyu Mungu sio wa kweli,
What he promised, he didn't do to me.
alichoniahidi hajakitimiliza kwangu.
Yes, he has done to other people, but with me, it's like he's a respect of persons.
Ni kweli kawafanyia wengine, ila kwangu ni kama ni Mungu ambaye anapendelea watu.
He didn't do it with me.
Kwangu mimi hakufanya,
He didn't fulfill the promise.
kwangu hajatimiza ahadi.
God is not what he says to be.
Mungu si anavyosema kwangu.
And do you know, when you start speaking things like that,
Je, unajua ukianza kuongea mambo kama hayo,
the devil has won.
shetani ameshinda,
Because he wants you to blaspheme God.
maana anakutaka wewe Umkufuru Mungu,
to speak evil of God,
uongee uovu kinyume na Mungu,
to say God is nothing.
useme Mungu sio kitu.
Why?
Kwa nini?
He didn't fulfill what he promised.
Maana hakutimiza alichokiahidi kwangu.
But brothers and sisters, my sons and daughters in the kingdom,
Lakini mabibi na mabwana, wana wangu na mabinti katika ufalme, nisikilize.
listen. Nothing on earth will be done for you in your life
Hakuna kitu duniani kitafanywa kwa ajili yako katika maisha yako
which does not concern yourself.
ambacho hakikuhusu wewe mwenyewe binafsi.
You have a place.
Una mahali,
You have a responsibility.
unalo jukumu,
You are accountable for every work of God in your life.
unahesabika katika kazi yote katika maisha yako.
Unao wajibu.
You have a responsibility.
Unao wajibu.
You have a responsibility.
Unayo nafasi kwenye kila jambo linalofanyika kwenye maisha yako.
You have a place in whatever is being done upon your life.
Hakuna kitu kinachotokea tu.
Nothing happens.
Wewe unao wajibu.
You have the responsibility.
Kama unaelewa, huu ni mwendelezo wa somo letu.
If you understand, it's a continuation of our message.
Nilikuwa nikizungumza juu ya mamlaka ulionayo
I've been thinking about the dominion that the authority that you have
katika Kristo.
in Christ.
Baada ya kuokoka, umerejeshwa kwa yule Adamu wa kwanza
After being born again, you are being restored to the first Adam,
aliyekuwa amepewa dominion,
who was given dominion.
mamlaka ya kumiliki na kutawala juu ya nchi
Dominion upon the earth
na vyote vilivyoumbwa na Mungu.
and all that God created.
Amepewa dominion, mamlaka ya kumiliki na kutawala
He was given the dominion. Dominion upon the earth.
alipewa mwanadamu.
He was given.
Lakini anapoanza kukata tamaa, anapoanza kukata tamaa,
When he just gets discouraged, when he gets discouraged,
hiyo dominion inaondoka,
that dominion, it is being taken away.
inaondoka.
It is being taken away.
Kwa hiyo badala ya kumiliki na kutawala, yeye anamilikiwa na kutawaliwa.
Instead of having dominion, someone is possessing him.
Ndio maana unaona watu wana mapepo.
People are having demons.
Unaweza ukashangaa mtu aliyeokoka wakati mwingine anakuwa nalo pepo,
A born again person sometimes even has a demon in him.
haitarajiwi hata mara moja, lakini inatokea kwa hao wanaokata tamaa, hao wanaovunjika moyo.
It's not expected even once. It happens to those who get discouraged, those who get brokenhearted.
Niliangalia kinyume cha neno dominion
I looked upon the opposite of the word dominion
katika Kiingereza.
in English language.
Unapokuwa na dominion, Adamu alipoumbwa aliambiwa utatawala.
When you have dominion, Adam was given dominion.
Anaumbwa anaambiwa ukatawale samaki, ndege wa angani na vyote vitambaavyo, ukaitiishe na nchi,
He was not to go and have dominion over fish, the fowl of the air, all that creepeth upon the earth. Subdue the earth
ukaongezeke.
and increase.
Sasa nikawa nataka kuangalia kinyume cha neno dominion
I wanted to see opposite of the word dominion.
ni nini?
What is it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kinyume cha neno dominion, pale unapokuwa umekata tamaa,
The opposite of the word dominion, when you're discouraged,
kunatokea kitu kinachoitwa umekosa, kinakuja kinyume chake, kinyume cha dominion.
the opposite of dominion.
Kinachotokea ni kile Waingereza wanaita subservience, submission.
What happens?
These words suggest a willingness to yield to another's authority or power.
Maneno haya ni kukubali kutii chini ya mamlaka ya mtu mwingine.
Wewe hukuumbwa kutumikia,
You are not created to serve somebody,
kuwa chini ya.
To be under authority.
Wako watu sio kwa kupenda kwao, ni watumishi wa mwingine, wanatumikia mtu mwingine.
There are people, not by their own loving, they are slaves to other person. They serve under somebody else.
Yaani unaweza ukawa unalima, unafanya biashara, unazunguka mji mzima ukiuza vitu, pesa unapata, lakini ukirudi nyumbani fedha hizo unaishia kuzipeleka kwa mtu mwingine anayekudai.
Yes, you can be plowing, you can be doing business, you're moving around the city, selling things. Yes, you get money, but you go back home, all the money, you give it all to somebody else who owns you something.
Wewe uko kwenye kitu kinachoitwa subservience,
You are under subservience.
unatumikia mtu mwingine.
You are subserviencing.
Ni sawa na vile wana wa Israeli walivyokuwa Misri,
It's like the same. When Israelites were still in Egypt,
walikaa miaka 430, hawakuwa wanalipwa mshahara, wanafanya kazi bila kulipwa.
they were there for 430 years. They were not paid salary. They were working without being paid.
Hiyo ndio subservience.
That is subservience.
Lakini maana nyingine inayotokana na kwamba wewe umekata tamaa,
But another meaning, coming from you being discouraged,
kuna kitu kinaitwa inferiority.
it's called inferiority.
Inferiority, kujisikia duni. Na hii implies a lower status or lack of power compared to others.
Inamaanisha kujisikia hali ya duni au kukosa nguvu kulinganisha na watu wengine.
Hujawahi kujisikia hali hii?
Haven't you ever felt this way?
Yaani unajiona kama huna nguvu, huna mamlaka, ni kama vile thamani yako na uwezo wako ni ya chini kwa mwingine, yuko mwingine bora zaidi.
You just feel inferior. You have no authority. It's like your value and ability, it's inferior to another person. There is someone who is better than you.
You are inferior,
Unakuwa duni.
unajiona duni.
You become inferior.
Hiyo ni hali when you have no dominion.
Inatokea ukiwa hauna mamlaka.
Ni kinyume cha Mungu alivyokuumba.
Opposite of how God created you.
Huwi na dominion kwa sababu una pesa.
You don't have the dominion because you have money.
Huwi na dominion kwa sababu una cheo kikubwa.
Because you have a good title.
Huwi na dominion kwa sababu umeolewa na mwanaume mwenye nguvu.
Maybe because you are married with a wealthy man.
Huwi na dominion kwa sababu umeoa mwanamke wanayemsifia mji mzima kwamba yeye ndio mzuri kuliko wote.
You marry a woman being praised by the whole city, she's very beautiful.
Huwi na dominion kwa sababu umechaguliwa kuwa mbunge.
Not because you're chosen to be a member of the parliament.
Huwi na dominion kwa sababu umechaguliwa kuwa rais.
Maybe because you're a president.
Dominion ni namna ya kimungu iliyowekwa na Mungu mwenyewe kwenye maisha yako, ambayo inaondoka unapotenda dhambi, inaondoka unapokata tamaa.
It's a very divine way that is kept by God upon your life. That goes away when you sin. It goes away when you're discouraged.
You lose dominion.
Unapoteza mamlaka yako.
Mtu asiye na dominion hawezi kuliambia pepo toka likasikia.
When you don't have dominion, they can't tell a demon out and to hear.
Mtu asiye na dominion hawezi kuweka duka au genge au sijui kitu gani anauza watu wakaja, maana hana dominion.
The one lacking dominion, they can put a shop or a shop or anything selling clients to come because they don't have the dominion.
Kinachovuta wateja wakati mwingine bila hata matangazo ni dominion.
What calls their customers without even advertising is the dominion that you have.
Sasa ikiwa haipo,
If it is not there,
ndio maana utakuta mtu akishakata tamaa, hata kama ulikuwa unapendwa hupendwi tena, hata kama ulikuwa unaheshimiwa huheshimiwi tena,
when somebody is just discouraged, even when you love, they don't love you anymore. They don't honor you anymore.
watu hawakutaki tena, kwa sababu kukata tamaa maana yake wewe mwenyewe hujitaki,
People don't want you anymore because being discouraged, you don't even want yourself. You don't accept yourself.
hujikubali wewe mwenyewe, unajiona ni wa pili au watatu kwa mtu fulani.
You think you're second or third to somebody else.
That is lack of dominion,
Huko ni kukosa mamlaka.
na inatokana na kwamba umekata tamaa.
It's you being discouraged.
Listen to me very carefully.
Nisikilize kwa umakini sana.
Kinyume cha dominion kingine ni subjugation, which is being under the control or rule of another, and this is often through force. Ni kama vile watumwa wanavyokuwa.
It's like how slaves are.
Anaweza akawa ni baba mwenye nyumba yake, ana familia, ana mke, anaweza hata akawa na wake wawili, maadamu amechukuliwa kama walivyokuwa wanachukuliwa wazazi wetu kipindi fulani
It can be a father with his house. He has a family. He has even two wives. As long as he's taken, how they were taking our parents those days.
huko nyuma kwenye Biashara ya utumwa, anaenda kuwa chini ya mtu kwa lazima.
Back in slave trade. They go and under somebody's authority by force.
Dominion yake haipo.
His dominion is not there.
Alipokuwa kwake alikuwa akifanya tu,
When he was in the house, when he does,
mke wake anasema be, lakini sasa yuko subjugated.
the wife says, "Yes, you called me." But now he is under someone.
That is lack of dominion.
Huko pia ni kupoteza mamlaka.
Maana nyingine ni powerlessness.
Another meaning is powerlessness.
When you have no dominion, you are powerless.
Ukiwa huna mamlaka, unakuwa huna nguvu.
You may be powerless economically.
Unaweza kuwa huna nguvu.
You may be powerless in your community.
Unaweza kukosa nguvu kwenye jamii yako.
Powerless.
Huna nguvu kabisa.
Unakuwa mdhaifu.
You become powerless.
Another meaning
Maana nyingine
is weakness.
ni unyonge.
When you are weak, you have no dominion.
Unapokuwa mnyonge, unakuwa huna mamlaka.
Sasa sikiliza, Mungu alivyokuumba alisema ukatawale,
Listen, how God created you, he said, go and have dominion,
sio uende ukawe chini ya,
not to be under someone else, to go there and be destroyed, to be there and being afflicted, to be and being embarrassed, to be and being put down.
ukadhalilike, ukanyanyasike, ukateswe, ukashushwe. Ndiyo maana namna yoyote ya kunyanyasa mtu mwingine
Anyhow of torturing somebody else, it's not only unlawful, even before God it's unlawful.
sio kosa la kisheria tu, ni kosa kwa Mungu aliyemuumba mtu huyo. Si sheria ya kimungu, na huo ni uovu, sio chini ya hapo, kumdhalilisha mwanadamu mwingine
Not only God's law, it's wickedness to harass somebody else.
hairuhusiwi na Mungu aliyewaumba watu hao.
It is forbidden by God who created those people.
Kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
They are created by God's likeness and His image.
Kwa hiyo iwe ni mamlaka ya kisiasa umepata, iwe ni mamlaka ya kidini umepata, iwe ni mamlaka ya kifedha umepata, iwe ni mamlaka ya jamii imekupa, huruhusiwi kuwafanya wanadamu wawe under subjugation, under subservience, wawe ni watu wanaodhalilika, utu wao unakuwa kama duni.
It's a political authority, political and religion authority, maybe in money, maybe you're given in the society. You are forbidden to make men to feel, to be under you, to be people who are being harassed. The humanity is just being made inferior.
Sasa tuache huko, narudi kwenye kukwambia hicho ndicho hutokea kwa hiari.
Let's leave away that. I'm now telling you, it is what happens just by your willing, by your own willing, you release your authority
Wewe mwenyewe kwa hiari unaachilia mamlaka yako ili utishwe, utiishwe chini ya mamlaka nyingine, ianze kukutesa kwa magonjwa, kwa umaskini, kwa hofu na mambo mengine, unapokuwa umekata tamaa.
so as you can be under someone, so as you can be under another authority to now start afflicting you with disease, with poverty, with fear, and other things. When you just get discouraged,
Usikate tamaa,
don't be discouraged.
usife moyo.
Do not die in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika kitabu cha Hesabu liko andiko ambako wanasema wale wana wa Israeli wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, wakafa moyo.
In the book of Numbers, it says the Israelites, they were discouraged. Their heart died because of the path. Their heart died.
They were disheartened.
They were disheartened.
The Israelites were disheartened.
Wana wa Israel walikufa moyo.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
People, because of that path, they were disheartened.
Kufa moyo maana yake being discouraged,
Disheartened means being discouraged.
being disheartened.
Kufa moyo.
Sasa hii hali ya kukata tamaa ipo kwenye maisha ya kila mtu, kwa sababu shetani anapambana na kila mmoja.
Now, this being discouraged, it is in the life of every person. Because the devil is fighting with every person here.
Wahubiri hajawaacha pembeni, viongozi hata maaskofu hajawaacha pembeni,
Preachers are also in there. Leaders, even the bishop, they have not escaped.
hajawaacha pembeni hata Hata matajiri, hata wasomi, maprofesa, madaktari, hata viongozi wa kisiasa huwa wanafika kwenye kipengele hiki cha kukata tamaa.
Even rich men are not exempted. Even the elites are not exempted. Even professors, doctors, even political leaders, they reach here and be discouraged.
Na hii unajua inatokana na nini?
You know what causes this?
Ina sababu nyingi.
It has many reasons.
Biblia inasema
The Bible says,
hope deferred
tumaini lililochelewa
makes the heart sick.
linafanya moyo kuugua.
Kama mtu alikuwa nalo tumaini, halafu hilo tumaini
If somebody expected something and the hope,
limekufa,
it is dead.
moyo wake unauma.
Even their heart is sickened.
Ndio maana kuna watu wengine ni wagonjwa, wanapopelekwa hospitali kupimwa hauonekani ugonjwa.
There are people who are really sick. When they're taken to the hospital to be diagnosed, they don't see any disease.
Why?
Kwa nini?
It came because of a disheartened heart.
Umekuja kwa ajili ya moyo uliokufa.
A discouraged heart.
Kwa ajili ya moyo uliokufa.
Moyo wa mtu huyu umekata tamaa.
The heart of this person has been discouraged.
Amekata tamaa kwa nini?
Why?
Aliyoyatarajia yawezekana ni mke kwa mume, aliyoyatarajia kwa mume wake hayaoni,
What he expected. Maybe it's a husband to a wife. What he wanted from the hubby, they are not seeing them.
hajakiona alichokitarajia.
They are not seeing what they were expecting.
Mume anakuwa hajaona alichokitarajia kwa mkewe, moyo umevunjika.
Husband is not seeing what in the wife. Then the heart is disheartened.
Umeona tuliposoma kwa habari ya wana wa Israeli kufa moyo kwa sababu ya ile njia, wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza kumnung'unikia Musa.
We read about they died because of the path. They murmured to God. They murmured to Moses too.
Na mtu akimkatia tamaa mmewe au mkewe, ataanza kumnung'unikia.
When you've been discouraged about your husband or your wife, they will start murmuring against them.
Na nataka nikuambie, watu wana akili kabisa, they are very smart.
I just want to tell you, people have good minds. People are very smart.
Anaponung'unika ana haki, akikupa maelezo hata wewe unajiunga naye, unaona huyo mtu hafai kabisa.
When they murmur, when they give you the explanations behind, you're going to join them and you say they're not even worthy.
Kwa nini afanye mambo kama haya?
Why to do this and this?
Lakini huo ni ugonjwa wa kuambukiza.
It is a transferable disease.
Biblia inazuia mtu mwenye uchungu asiuambukize uchungu wake kwa watu wengine.
The Bible forbids the bitter person don't transfer it to somebody else.
Ndio maana ni hatari sana kwa nyie mnaopenda ubuyu.
It is dangerous for you who love people's information.
Unataka uambiwe mambo ya mtu,
You want to be told people's things.
lakini mwisho wa mambo moyo wako utakuwa umeharibika.
At the end of it, your heart will be destroyed.
Uchungu alionao atakuwa amekuhamishia,
You'll be transferred that bitterness.
na shetani kama anamkia atakuwa anapiga piga namna hii, amepiga wawili.
And the devil, if he has a tail, just be waving it like this. He's just waving his tail.
Na wewe ukienda kuhamisha uchungu wako kwa mwingine, anafurahi amepiga watatu.
When you bring somebody else your bitterness, you'll be happy has gotten three people.
Uwe mjanja.
You should be wise.
Manunguniko ya mtu ni sumu, inaambukiza kansa
Murmuring a person, they are just poison. It is a transfer like cancer.
na inatokana na kukata tamaa.
It comes from giving up, being discouraged.
Lakini kukata tamaa hutokea mtu anapoteseka kwa muda mrefu,
But being discouraged, when somebody's been tortured for a long time, maybe they are sick, they're not getting better.
labda anaumwa alafu haponi, labda ana shida ya fedha kwa muda mrefu hapati, labda na biashara hapati wateja kwa muda mrefu.
Maybe they can't have issue of money. For a long time, they're not getting the money. Maybe it's business. They're not getting customers for a very long time.
Kwa hiyo anaweza hakata tamaa.
They can be discouraged.
Lakini kwa mtu aliyeokoka
But to a born again,
unapaswa kumwangalia Mungu.
you're supposed to look unto God.
Hebu twende sasa katika neno la Mungu.
Let's go to the Word of God.
Nilikuwa natoa utangulizi hasa kwa wale ambao hawakuwepo siku ya Alhamisi.
I was giving you an introduction for those who are not here on Thursday.
Wana wa Mungu, nawaomba mwe mnakuja Alhamisi,
People of God, please come on Thursday.
napata nafasi ya kukupeleka kwa undani.
I get to go very deep.
Siku ya leo ningekuwa na urahisi tu wa kwenda na ujumbe wangu.
Today it could be easy, I could go good with my time.
Waliokuwepo Jumanne, Alhamisi
Those who are here on Thursday,
watakuwa walishaelewa vizuri Kwa hiyo ningeweza kwenda mbele moja kwa moja, kwa sababu kile nilichozungumza siku ya Alhamisi ulikuwa ni utangulizi.
they They understood. I could have just moved forward. What I spoke on Thursday is an introduction.
Lakini tuendelee.
Let us go today.
Isaya.
The book of Isaiah.
Nimesemaje wapendwa?
What have I said?
Nawaomba njooni kanisani Jumanne tunafanya maombi.
On Tuesday it's prayers.
Njooni kanisani Alhamisi tupo kwenye maombi.
Thursday we are here.
Alhamisi tunakuwa na maombi machache, halafu tunaanza mafundisho.
We have prayers.
Ni mafundisho ya kina yatakufanya mjue Mungu.
Then we begin our teaching. They are deep teachings. They will help you to know more God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Isaya
The book of Isaiah,
sura ya 42.
chapter 42.
Isaya sura ya 42.
Isaiah 42.
Hiki kitabu kinaelezea juu ya the covenant servant.
This book is explaining kuhusu mtumishi wa agano.
A covenant servant.
Mtumishi wa agano.
Na huyo
And that one
ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ.
Lakini katika mafundisho yetu sasa ni wiki ya tatu.
Our teaching is the third week now.
Tumeendelea kuelewa Yesu alikuja ili kutufanya sisi tuwe kama yeye.
Jesus came to make us look like him.
Alivyokuwa katika hali ya wanadamu, ndivyo anavyotaka sisi tuwe kama yeye.
The way he was in a body, that's how he wants us to be like him.
Sasa Biblia inasema katika mstari wa 3, inatamkwa kiunabii Yesu atakuwaje.
In verses 3, prophetic how he's going to be.
Anasema, a bruised reed shall he not break,
Mwanzi uliopondeka hautauvunja,
and the smoking flax shall he not quench.
wala utambi utokao moshi hutauzima.
He shall bring forth judgment unto truth.
Atatokeza hukumu kwa kweli.
Tusiwe na maneno mengi, pengine ukachanganyikiwa.
Let's not have many words for you to be confused.
Haya maneno yanamaanisha tu huyu mtumishi wa agano,
They mean this covenant servant,
huyu mtumishi aliye na agano, aliyetolewa awe agano kwa hao waliotumwa kwao, Yesu Kristo.
this servant with the covenant, who was given to be a covenant when he was sent to Jesus Christ.
Hatakuwa mtu anayevunja moyo mtu yeyote,
He will not dishearten any person.
hatavunja moyo mtu yeyote.
He will not discourage any person.
Ndivyo alivyo Yesu Kristo, na ndivyo ulivyo wewe.
That's how Jesus is. That is how you are.
Unavyokuwa unavunja moyo wengine, umeazima tabia ya mwingine.
When you discourage somebody else, you're taking character from somebody else.
Hupaswi kuwa mtu wa kuvunja moyo yeyote.
Don't discourage any person.
Ulishawahi kuvunja moyo mtu?
Have you ever discouraged anyone?
Ulishawahi kuvunjwa moyo na watu?
Have you ever been discouraged?
Elewa, anayefanya hivyo ni shetani.
Understand, Satan does that.
Kuvunja moyo mtu kwa jambo jema ni shetani ndiye anafanya hivyo.
To discourage someone in a good thing, Satan does that.
Ukifanya hivyo ni shetani anakutumia.
Once you do that, it is Satan using you.
Watu wanavunja moyo.
People are being discouraged.
Usiendelee kuimba kwenye kwaya.
Don't keep singing in the choir.
Usiendelee kuimba kwenye praise and worship team.
Don't sing in the praise and worship team.
Wewe umetaka kuwa mhubiri, kuwa mhubiri ni shida sana.
You want to be a preacher. It is very hard.
Achana nayo.
I leave those things away.
Haya mambo ni magumu sana.
They are hard things.
Umeanza biashara, mtaji mwenyewe 20,000.
You began your business. 20K capital.
Hivi unaelewa?
Do you understand these things?
Mtaji unatakiwa na milioni 100.
You should have 100 million.
Sasa unaangalia milioni 100 na 20,000.
You look upon 100 million and 20,000.
Wapi na wapi?
Where and when?
Kwa hiyo sipaswi kufanya biashara.
No, I can't do this business.
Kwa unaanza maisha ya kuwepo kuwepo,
You just have a level of existence.
wakati sio hivyo.
What is not supposed to be that way.
Yesu Kristo
Jesus Christ,
hatavunja mwanzi uliopo
he will not bruise a reed
wala hatazima utambi unaofuka moshi.
or quench a smoking flax.
Havunji moyo.
He does not discourage anyone.
Maana yake anatia moyo.
He just encourages.
Maana yake hata anayechechemea atatembea kwa nguvu.
Even the one limping will just walk in strength.
Hata anayetembea akaanguka atatembea vizuri.
The one falling will just walk well.
Hata huyu aliyeanza na tofali moja, kuna siku itakuwa gorofa.
Even though starting with only one brick, one day it will be a story building.
Maana mtu wa Mungu hadharau mwanzo mdogo.
They don't despise a small beginning.
Mtu wa Mungu hadharau siku ya mianzo midogo.
You don't despise a day of small beginning.
Watu wa Mungu hawadharau kitu kidogo.
People don't despise a small beginning.
Kama kiko hai kitakuwa tu.
If it's life, it will grow.
Haleluya!
Hallelujah.
Biashara yako itakuwa tu.
Your business will grow.
Huduma yako itakuwa tu.
Your Will grow.
Maisha yako yatabadilika tu.
Your life will change.
Usikate tamaa na usiyasikilize maneno ya mtu anayekwambia vinginevyo.
Don't be discouraged. Don't the word of the person who tells you otherwise.
Atakuwa ni shetani tu.
It is Satan using them.
Hata kama ndiye mnayemwangalia kama mtu wa kiroho sana kanisani,
Even he is very spiritual in that church.
hata watu wa kiroho wanaweza kutumiwa na shetani.
Spiritual people can be used by Satan as well.
Ndiyo, kati ya mitume 12 aliyekuwa wa kiroho siku moja alikuwa ni Petro.
Yes. In 12 apostles, the one was very spiritual. He was Peter.
Ndiye aliyemjua Yesu ni nani, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
He knew who Jesus was. He says, "You're Christ, Son of the high God."
Yesu akasema hujafunuliwa na mwanadamu, umefunuliwa na Mungu.
Man did not reveal this thing, but by God.
Lakini masaa machache mbele huyo huyo akasema kitu kinyume na makusudi ya Mungu, anamkemea Yesu.
Few hours later, the very same said something opposite from God's will, and he rebuked Jesus.
Unasema kitu gani?
What are you saying?
Usiende kusulubiwa, sisi tuko tayari kukulinda.
Don't be crucified. We are ready to guide you.
Akamwambia huyajui mapenzi ya Mungu, unazungumza mapenzi ya wanadamu.
He said, you don't know the will of God.
Rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu anamzuia jambo ambalo Yesu alikuja kufanya.
Go behind me, Satan. He's hindering the purpose of Jesus upon earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hilo ndilo kusudi lilomleta Yesu.
It's the purpose made him to come to earth.
Yaani unanizuia nisiteseke kwa ajili ya Kristo.
You're hindering me not to be crucified because of Jesus.
Hata kwenye maisha ya sasa watu wengine wanakutaka uwe na raha tu,
Even life now, people want to just have a luxurious life, while faith
wakati imani inaambatana na kuudhiwa, inaambatana na kuumia, inaambatana na kuteseka kwa ajili ya Kristo kabla hujatukuzwa pamoja naye.
comes together with offense, comes together with being hurted, comes together with affliction because of Christ, before being glorified together with him.
Sasa ukikuta mtu anayekwambia wewe utateseka hapa, ni ujinga huo, wakati unatembea katika mapenzi ya Mungu, huyo anataka umkosee Mungu na utukufu wa Mungu hutauona.
When somebody is telling you, oh, you'll be afflicted here, this is foolishness. We are working in the will of God. They want you to offend God. The glory of God, you not see it.
Huyo ni mtumishi wa shetani, ni shetani mwenyewe.
That's a servant of Satan. It is Satan himself.
Yesu hakumwambia hata Petro kwamba sijui nini, alimwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu aliyekuwa anaongea hakuwa Petro, alikuwa shetani.
Jesus did not tell me. He said, go behind me, Satan. Because who is speaking, it was not Peter. It was Satan.
Maana shetani na maroho yake yote ni mapepo yasiyo na miili, hutumia wanadamu, kitu ambacho watu wengi hawajui.
Satan has all his spirits, the unclean spirits, without bodies. They use men. What people don't understand,
Shetani na pepo yake hutumia wanadamu.
the devil and his unclean spirits, they use men.
Akitaka kusema na wewe hasemi na wewe kwa njia nyingine, anatumia wanadamu.
When he wants to speak to you, not by any, he uses men.
Akitaka kukupinga hakupingi kwa njia nyingine, anatumia wanadamu, na mara chache anatumia matukio.
When he wants to go against you, not in other way, he uses men. Very few his event.
Usiwe mjinga wa kuyajua, kuzijua hila na njia za Ibilisi.
Don't be a fool to know the beguiles of the Satan.
Siku ile wanafunzi wanavuka bahari kwenda ng'ambo, Yesu moyoni alikuwa na mpango wa kwenda, kuna mtu wa kwenda kumfungua, ana mapepo 6,000.
When they were crossing to go to the other side of the sea, Jesus, he wanted to go and deliver a person. He had a legion of demons.
Huyu akishafunguka eneo lote la Wagerasi ambalo lina maagano na shetani, wamemtumikia shetani kwa vizazi vingi, wamekuwa na matambiko ya miaka na miaka.
When he's delivered, the whole Gerasi place had a covenant with Satan. They are serving Satan from many generations. They have different sacrifices.
Huko hata akienda mhubiri hata kubalika, huko akienda aliyeokoka hatafanya biashara akafanikiwa, huko akienda mtu wa Mungu hatafanikiwa, mapepo yatapambana na yeye.
When the preacher goes, he will not be accepted. A born again will not do business and be prosper. When a man of God he will not be prosper. Demon will deal with him.
Kwa lazima niende nikashughulike.
I must go and deal with it.
Yesu akawa anapanga mpango wa kwenda huko na wanafunzi wake, lakini ona kilichotokea.
Jesus wanted to go that aside with his disciples. See what happened.
Bahari ikachafuka, upepo ukavuma.
The sea was not settled and wind blew.
Vyote hivyo vilikuwa vinasababishwa na huyo pepo.
They were caused by that demon.
Sasa mambo unayoyaona ofisini, mambo unayoyaona kwenye biashara yako, mambo unayoyaona kwenye maisha yako, huko nyumbani, huyo mume aliyekuwa nakupenda ghafla hakupendi, huyo mke aliyekuwa nakutii ghafla amebadilika, hao watoto waliokuwa wa vizuri tu ghafla wamebadilika.
What you see in the office, what you see in your business, what you see in your life, at home, the hubby who loved you, now he does not even want you. The wife who obeyed you, now she has changed. Children who were good, they have now changed.
Elewa, kupambana kwetu si juu ya damu na nyama, twashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na pepo wabaya.
Understand, it's not on flesh. Our wrestle in kingdoms, authority, principalities, and unclean spirits.
Tunapambana na hao.
We are wrestling with them.
Simama kwa imani, Kama Yesu alivyosimama akauambia pepo nyamaza, akaiambia na bahari tulia.
Stand by Faith. How Jesus stood and told the wind to stop and the sea to be still.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Upepo ulipoinuka, Yesu naye aliinuka.
When the wind wakes up, he also arose.
Matatizo yanapoinuka ndani mwako kuinuka hasira, hasira ya kimungu ambayo itainuka tu wakati hujakata tamaa, hujayakatia tamaa maisha yako, hujaikatia tamaa huduma yako, hujaikatia tamaa ndoa yako, hujawakatia tamaa wanao, hujamkatia tamaa mkeo, hujamkatia tamaa mmeo, hujaikatia tamaa huduma yako, hujaikatia tamaa kanisa lako, hujakatia tamaa maisha yako.
When trouble arises, you should arise anger. The anger of God that will raise when you have not been discouraged. You're discouraging about your life, not even your ministry, not your marriage, not children, not even your wife, not even your husband, even your ministry, even your church, not even your life.
Unajijua ulivyo na wewe ni nani.
You know how you are and who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza, hii dunia hakuna siku itakapokuwa nzuri, hakuna.
This world, no day, it will be good. No day.
The Bible declares categorically, very clearly, the world remains under sway, under the power of the wicked one.
Biblia inaongelea kabisa kwa mafungu wazi kabisa. Dunia inakaa katika kuwayawaya, katika nguvu ya yule mwovu.
Yes, it is written.
Ndio, imeandikwa hivyo.
Mnaniangalia kwa macho makali.
You're giving me those strong eyes.
It is written.
Imeandikwa.
Sasa wewe unadhani cheti chako kinatosha?
You think your certificate is only enough.
Na kama wanawake ndio hatari zaidi,
Women very dangerous.
mnadhani uzuri wako unatosha?
You think your beauty is enough.
Uzuri wako hautoshi.
It is not enough.
Ndio maana unawaona mamisi Tanzania wengi tu hawajaolewa.
Many Miss Tanzanians, they are not married.
Unafikiri uzuri ndio kuolewa?
You think beauty is being married.
Mnaniangalia, ndio ukweli.
That is the truth.
Sasa wewe unakuwa na kiburi, masikio yamezidi kichwa, macho yako hapa, unatembea kama vile hakuna mwanadamu mwingine, kiburi mtupu, kwa sababu tu umeambiwa mzuri.
You just have pride. Your ears are above the head. Your eyes are above the head. You walk like there is no any other man. Pride and pride. Because you are told you're beautiful.
Huo uzuri wako utageuka kuwa sumu ya kukuharibu maisha yako mwenyewe.
It will turn and be your point, destroying you.
Shuka chini, nyenyekea.
Humble yourself.
Uzuri wote hauna maana kama hutakuwa mke wa mtu.
Any beauty has no meaning if you want to be somebody's wife.
Kwa hiyo jishushe tu, acha kiburi.
Just humble yourself. Put away pride.
Sisemi kwamba kila ambaye amechelewa kuolewa ana kiburi, ila nazungumza juu ya wale wengine hawataki kuomba, hawataki Mungu, kwa sababu tu akiangalia kwenye kioo, I'm very beautiful,
I'm saying I have delayed to marry. They have pride. I am talking, they don't want to pray. They don't want God. When they look upon the mirror, mimi ni mzuri sana.
I have English figure,
Nina figa ya Kiingereza.
I have figure 8.
Nina figa namba 8.
Kwa hiyo niombe kwa ajili gani?
So, why should I pray?
Yaani uzuri huu. Siku moja nilikuwa nafundisha vijana, nikawasikia, mimi masikio yangu yanakuwa makali, hata kama ukiwa kule dukani, mimi niko huku nitasikia tu.
With all this beauty? When I was teaching the youth, I heard them. My ears are very sharp. Even at the shop there, I'll just hear.
Nikamsikia dada mmoja anaongea na wenzake,
I hear one lady was talking to her fellows.
yaani mchungaji eti anasema tuombe, yaani uzuri wote huu niombe?
First is saying we should pray. With all this beauty. And I pray.
Yaani yeye anadhani wanaoomba kwa Mungu wanaomba kwa sababu sio wazuri.
She thinks the one who are praying to God, they are praying because they're not beautiful.
Haya, hawaombi kwa sababu sio wazuri, wanaomba kwa sababu wanatafuta uwezesho.
Okay. They're not praying because they're beautiful. They pray because they're looking for enablement.
Kwani anayeenda kwenye mtihani akaomba, anaomba kwa sababu hajaelewa masomo?
Going to the example, is he going to understood in class?
Anaomba kwa sababu hakusoma akaelewa?
When they never read and don't understand.
Wengine tulikuwa tunaweza kumemorize daftari lote toka mwanzo mpaka mwisho, cover to cover, kabla hajaenda mtihani.
We could memorize the whole book from the beginning to the end, cover to cover, before we go to the exam.
Lakini we kneel down pray.
But tulipiga magoti na tukaomba.
Kinachofanya uombe ni kuhitaji neema.
What makes you to pray? You just need the grace.
Kwa sababu nakumbuka kuna dada mmoja, nikitaja jina hapa mchungaji Chalamila atamkumbuka, alikuwa amejiandaa vizuri.
There was one lady, if I mention name, Pastor Ramira will remember me. Prepared herself very well
Somo linatoka kwenye faculty ya food science, tunafanya mtihani siku hiyo.
from Faculty of Food Science. We were doing an exam that day.
Sasa akapatwa na baridi, ilimpiga to open your paper.
She got cold. Fungua karatasi yako ya mtihani.
The paper contains 5 printed pages.
Imechapishwa sehemu 5.
Haya,
Kurasa 5 zimechapishwa.
sijui nini nini, andika your candidate number, sijui nini.
Andika namba yako ya mtihani.
Hapo hapo akashikwa na kibaridi, kilimpiga toka utosi wa kichwa mpaka chini.
There she received cold. Cold from the sole of the head and to the feet.
Kwa hiyo hakuwezi, mtihani ule alifeli, ilibidi nani asapu.
She had to stop that exam.
Kwa hiyo Usidhani ni jambo jepesi.
Don't think it is just something easy.
Kwa hiyo hayawi mambo kwa sababu tu wewe uko vizuri.
Things don't be because you're good.
Kwa mfano wanaofanya biashara hawafanyi biashara kwa sababu wana mitaji mikubwa.
Those who are doing business, not because they have great capital.
Wanafanya biashara kwa sababu nguvu ya Mungu inawawezesha.
They're doing business because the power of God enables them.
Sasa mtu anaweza akawa na mtaji mdogo ukakua kwa sababu anawezeshwa na neema.
Someone can have a small capital and it grows because he's enabled by grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huombi kwa sababu huna kitu fulani.
You don't pray because you miss something.
Unaomba kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu unayetakiwa kuwa na uwezesho.
You pray because you're a God person. You're supposed to have the enablement.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka uelewe hivi, katika Biblia kuna mtu mmoja aliitwa Daudi.
I want you to understand that in the Bible, somebody was called David.
Aliwakuta wana wa Israeli wamepigwa kwa maneno na jamaa mmoja aliitwa Goliath kwa siku 39.
He found the Israelites. They were stricken with words by Goliath for 39 days.
Siku ya 40 ambayo ndio siku wanatakiwa kutoa sasa ruling kwamba Wafilisti wameshinda, ndio Daudi akatokea.
And the 40 day, they're supposed to give her the ruling that the Philistines have won. David appeared, a very small boy.
Kadogo tu ndio kalikookoa taifa.
He saved the nation.
Sasa hapo nikuulize, walishinda kwa sababu kulikuwa na shujaa mwenye mwili mkubwa, mwenye mazoezi, mwenye uwezo wa kulenga shabaha, aliyejifunza military science vizuri?
Let me ask you, was it because there was a warrior who had a great body with exercise, with a good experience, who taught a good mental science?
Hapana.
No.
Walishinda kwa sababu alikuweko kijana anayekumbuka ahadi.
Because there was a youth who remembered the promise.
Hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele zako.
No one shall stand before you.
Na Goliati ni mmoja wa hao.
He was one of them, Goliath.
Kila vita sio yako, vita ni vyangu.
Every battle is not yours. They are my battles.
Kwa hiyo alikumbuka hilo na akasema atafanyiwa nini atakayemwangusha mtu huyu?
You remember that too. What will happen if somebody fells this man down?
Huyu asiyetahiriwa hapaswi kulitukana jeshi la Israeli.
This uncircumcised Philistine. He can't abuse this nation of Israel.
Akamfuata mfalme Sauli akamwambia, nataka nimuue huyu Mfilisti.
He went to King Saul and said, I want to kill this Philistine.
Akamwambia huwezi.
He said, you can't kill him.
Biblia imesema kabisa huwezi, maana huyu ni shujaa toka utoto wake, ameua wengi, ni shujaa.
Bible said, you cannot. He is a warrior since he was a youth. He has killed many. He is a warrior.
Na yeye akamwambia, na mimi pia ni shujaa,
He said, I'm also a warrior.
nimeua simba,
I have killed a lion.
nimeua na dubu.
I have killed a bear.
Mungu aliyeniokoa na dubu, Mungu aliyeniokoa na simba, ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu.
God who saved me with the bear, he saved me with the lion. He will save me with the hand of this Philistine.
Asife moyo mtu yeyote.
No one should be disheartened.
Me will kill Goliath.
I nitamuua Goliati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku zote iko sauti hii, asife moyo mtu yeyote.
There is this voice always. No one to be disheartened.
Yesu wa Nazareti ameshinda.
Jesus of Nazareth, he has overcome.
Asife mtu yeyote moyo, mtu yeyote asife moyo mtu yeyote.
No one should be disheartened. No one should be disheartened.
Yesu wa Nazareti ameshinda.
Jesus of Nazareth has overcome.
Haleluya, ameshinda.
Hallelujah. He has overcome it.
Yesu wa Nazareti amemshinda adui mkuu wa mwanadamu, mauti.
Jesus of Nazareth, he has overcome a great enemy. That is the death.
Amemshinda Ibilisi mwenyewe, yu hai leo.
He has overcome Satan himself. He is alive.
Asife moyo mtu yeyote.
No one to be disheartened.
Chochote unachokiona kina siku ya kuisha nguvu yake,
Whatever you see, it has an expiry date.
kitaisha tu.
It will expire.
Just stand and you shall see the salvation of the Lord.
Wewe simama tu. Utaona wokovu wa Bwana.
Usiogope, simama.
Fear not. Just stand.
Binti, simama.
Stand, lady.
Mama, simama.
Mother, stand.
Baba, simama.
Father, stand.
Mfanya biashara, simama.
Businessman, stand.
Mfanya kazi ofisini, simama.
Just stand.
Mwanafunzi unatafuta ajira, simama.
Student, stand.
Bwana ameshinda.
The Lord has overcome. He has overcome.
Ameshinda.
He has overcome.
Ameshinda. Na yeye hana upendeleo.
He's not a respecter of men.
Kama alitenda kwa wengine, haachi kutenda kwako.
If he did to others, he will do it unto you.
Hebu sema amen. Kwa kuwa yeye Yesu havunji watu moyo, yeye mwenyewe ni wa namna gani?
He does not discourage people, Jesus. What is his kind?
Angalia hiyo Isaya 42.
Isaiah 42.
Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Isaya 42
Isaiah chapter 42.
inasemaje?
What does it say?
Mstari wa 4.
Verses 4.
He shall not fail nor be discouraged
Hatazimia wala hatakata tamaa,
till he have set judgment in the earth, and the isles shall wait for his law.
hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake.
Huyu Yesu hakati tamaa, na kwa sababu hakati tamaa hashindwi.
This Jesus, he does not be discouraged. Because he never be discouraged. He does not fail.
Analolijua ni makusudi ya Mungu maishani mwake, hakati tamaa, na kwa sababu hakati tamaa hashindwi.
What he knows is God's purpose in his life. He does not be discouraged. Because he does not get discouraged, he does not fail.
Sasa aliyeko ndani mwako ni Yesu wa Nazareti anayeongoza maisha yako, sio DNA za baba yako, sio DNA za mama yako, sio vile ukoo wenu ulivyokuwa, sivyo lilivyo kabila lenu, ni kwa jinsi Yesu alivyo.
Who is in you is Jesus of Nazareth, leading your life, not the DNA of your father, not the DNA of your mother, not how your clan was, not how your tribe is. It's how Jesus is.
Maana maisha nayoishi sasa kwa jinsi ya mwili, ninayo kwa jinsi ya roho.
The life you live now in your body, it's in the spirit too.
Yesu aliyekufa akafufuka akayaweka maisha yake ndani mwangu.
Jesus who died and resurrected, he kept his life in me.
Nina mwili wangu huu, lakini maisha yaliyoko ndani yake ni maisha ya Yesu Kristo.
Yes, I have this, my body. The life in me, it's of Jesus Christ.
Ni Yesu asiyeshindwa.
It's Jesus who does not fail.
Kila mmoja wetu hapa aseme huyo Yesu ni Yesu asiyeshindwa.
Ni Yesu asiyeshindwa.
Sema huyo Yesu ni Yesu asiyeshindwa.
He is Jesus who does not fail.
Sasa uwe mbishi kwa mambo yanayotokea, mbishi kwa vitu vinavyotokea.
You should be arrogant in what happening. Don't allow things to happen.
Simama wakati kunatokea vizuizi, simama.
Stand. When some barriers happen, yes, stand.
Ukisimama hakutakuwa na anayesimama mbele yako, vyote vitaanguka.
No one will stand before you if you stand. Everything will fall. It is written.
Imeandikwa Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 24.
Deuteronomy 7 chapter 21 to 24.
Hakutakuwa na anayeweza kusimama mbele yako, hata mwenye nguvu, hata kama ni jitu, ataanguka mbele yako, kwa maana si wewe.
No one shall stand before you, even one who is powerful, even if it's a giant, they will fall before you because it's not you.
Simama tu.
Yes, stand.
Israeli, mnaogopa wa Misri, simama ukauone wokovu wa Bwana.
Israel, you fearing the Egyptian, stand. See the salvation of God.
Bahari yenyewe hii itawapa njia, mto Yordani utawapa njia.
This sea, it's going to give you away. The Jordan, it will give you way.
Simama ukauone wokovu wa Bwana.
Stand and see the salvation of the Lord.
Kuna maadui wamekuja, simama tu, vita sio vyenu, huo mtaiona njia.
The enemies are coming. Just stand. It's not your battle. You see the way.
Kesho yenu ni hakika.
Your tomorrow is sure.
Ni usiku ndio, lakini nuru inakuja, asubuhi inakuja, asubuhi inakuja.
Yes, it's night. The morning is coming. Your morning is coming. Your morning is coming.
Shout hallelujah.
Say hallelujah.
Don't be dismayed.
Usivunjike moyo.
Do not be discouraged.
Usikate tamaa.
Your God is alive.
Mungu wako yu hai.
He's a man of war.
Yeye ni shujaa wa vita.
Hatashindwa.
He won't fail. He will not fail.
Hatashindwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake walipoanza kuwa na wasiwasi, kwa nini mmeogopa?
Jesus told the disciples when they were now fearing, why did you fear?
Kwa nini mmeogopa?
Why did you fear?
Kwa sababu alikuwa anarejea alichowaambia mwanzo, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Because he was restoring, referring what he told them earlier. Let us go to the other side of the sea.
Yesu amesema na tuvuke mpaka ng'ambo.
He said, let us go to the other side.
Kinachotokea katikati sio agenda.
Whatever happened here is not an agenda.
Simama na neno la kwanza, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Stand on the first word. Let us go to the other side. Let us go to the other side.
O, lengo litatimia, haliwezi kuzuilika, kwa sababu wewe ni nuru, na nuru inaishinda giza, na giza haliitambui, giza halielewi njia za nuru.
The agenda will be fulfilled. It cannot be stopped. Because your light overcomes light. Darkness cannot know. It doesn't understand the way of light.
Siku zote nuru italishinda giza.
Always light will overcome darkness.
Shout hallelujah. Mume wangu amekuwa vile nisivyotarajia, mke wangu amekuwa vile nisivyotarajia.
My house is not, I don't want the way he is. My wife is not how I want him to be.
Huko kazini wananinyanyasa, huko kazini hawanipi haki.
At work they torment me. They don't give me my right.
Usiogope,
Fear not. Just understand the first word.
elewa neno la kwanza na tuvuke mpaka ng'ambo.
Let us go to the other side of the sea.
Elewa hauko peke yako, uko na Bwana.
You are not alone. You are with the Lord.
Mbona Yakobo alijua yuko na Bwana?
Jacob knew he is with God.
Katikati ya nyumba ya mchawi, watu wenye masanamu ni wachawi, watu wenye masanamu wanafanya watu misukule, lakini Yakobo alilindwa na Bwana, kwa maana hakuwa peke yake.
In the house of the witch, people with idols, they meant but to be ghosts. But Jacob, he was kept by God. He was not alone.
Malaika wa Bwana aliyemtokea Betheli alikuwa pamoja naye, akashinda.
The angel of the Lord who happened in Bethel was with him, and he overcame.
Wakatafuta kumdhulumu mara ya kwanza, akashinda.
They wanted to harm him. He overcame them.
Wakatafuta kumdhulumu mara ya pili, akashinda.
He overcame second time.
Haikuwa mara mbili, haikuwa mara tatu, mpaka mara 10,
Not twice. Not thrice. It was 10 times.
kwa kuwa hakuwa peke yake.
Because he was not alone.
You are not alone huko sokoni.
Hauko peke yako.
You are not alone kwenye hiyo familia.
Hauko peke yako.
You are not alone kwenye hiyo ofisi.
Hauko peke yako.
You are not alone kwenye hiyo biashara.
Na business.
You are not alone.
Hauko peke yako.
Yeye ndiye anayetimiliza kusudi lake.
He fulfills his purpose.
Mpe nafasi kwa kuamini.
Just believe in him.
Mpe nafasi kwa kuamini.
Give him a chance by believing in him.
Unapoamini, unampa yeye nafasi ya kujidhihirisha.
When you just believe, you're giving him the opportunity to manifest himself.
Lishike neno lake.
Hold on to his word.
Unapolishika neno lake, unampa nafasi ya kujidhihirisha.
When you hold his word, you give the opportunity for him to manifest.
Na kila mara historia imethibitisha watu hukata tamaa inapokuwa imekaribia muujiza wao.
And every time, history confirms when people be discouraged, when it's very close to their miracles.
Wengi mno hukata tamaa karibia ya muujiza.
Many people, they get discouraged when they are close to their miracles.
Yaani siku unapoamua ngoja nizae tu na mtu, kumbe ndio jana kuna mtu ametumwa ili aje akuchumbie.
The day when you decide, let me just give birth. It was just yesterday. Somebody's been sent to come and want to make you his wife.
Sababu una shida, huwezi tena kukubali proposal.
Because of a problem, you can't accept again.
Baba mmoja alikuwa na mgodi, mgodi wa dhahabu.
You know, one father, he had a mine, a mine of gold.
Amechimba, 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 akafika hatua amechoka, akaamua kuuza mgodi.
He has been mining and mining. He mined and mined. He reached a place. He was tired. And he sold his mine.
Akauza mgodi kwa bei ya hasara.
He sold at a very low price.
Aliuza mgodi kwa bei ya hasara.
He sold it at a low price.
Lakini yule alikuwa anataka kununua mgodi akamwita geologist, mtaalamu wa miamba, akaja kuangalia.
The one who bought that mine called a geologist. A geologist. And he came to inspect.
Alipokuja kuangalia, akaona huyu bwana mwenye mgodi amebakisha futi 3, literally futi 3, agonge mwamba ambao sio mwamba, ila ni dhahabu tupu, ni miche ya dhahabu.
When he inspected, he saw the owner of the mine is when only 3 feet. Only 3 feet remaining to hit the rock, which is not a rock. It is just gold. It is gold.
Baada ya hapo ni miche ya dhahabu, kwa sababu wao wamefundishwa miamba ikiwa hivi maana yake ni hivi.
After there, it is just gold. Because they are taught, when a rock is like this, it means this way.
Unaambiwa hata Tanzanite huwa iko katikati ya pamba,
Even Tanzanite, it's in the middle of cotton.
yani pamba.
Cotton.
Sasa kabla ya kufika kwenye Tanzanite iliyohifadhiwa kwenye pamba, kuna alama kwenye miamba.
Before reaching the Tanzanite, which is in cotton, there is a sign in a rock, in the rocks.
Wale geologists wanaelewa, na wale waliochimba muda mrefu wanajua.
The geologists understand these things. And those who mine for a long time know.
Sasa yule baba
Now this father,
aka offer kuuza mgodi wake, na kwa sababu anaamini hakuna dhahabu, akauza kwa bei ya hasara.
he offered to sell his mine. He believed there is no gold. He sold at a low price.
Yule geologist akamshauri aliyekuwa ananunua, akamwambia chukua, imebaki futi 3, utaanza kutoa miche, sio dhahabu ya kuchekecha, miche ya dhahabu, yani kama mche wa sabuni, dhahabu tupu, yani kama nguzo hii, dhahabu tupu, ndio umefika.
Geologist was buying, told him, so just take it. It has remained only 3 feet. You take the gold. Not just I have the bars of gold, bars, like a bar of soap, like this pillar here, that is gold. You have reached there.
Sasa mwenyewe huyu aliyekata tamaa achana naye, wewe nunua.
Just let him go.
Akanunua.
Buy, and he bought it.
Siku ile ile wakaanza kutoa miche.
The very same day, they took the bars.
Sasa wewe utakwenda huku na huku na kusema ni kwa sababu mimi nimelaaniwa, ni kwa sababu na laana ya ukoo.
You're going and say, because I'm cursed, because I had the curse of the clan.
Kumbe wewe unakata tamaa.
You just gave up.
Na kukata tamaa, hata wengine wote wanafikiwa na hali hiyo, ila wenzako ni wajanja, wanajua huyo ni ibilisi, wanampinga.
Others came in the same situation. But others, they're very cunning. They say it's the Satan. They just reject him.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Reject the devil. And he will flee from you.
Mkaribieni Bwana naye atawakaribia, na mtasema naye, naye atatimiliza aliyoahidi kwenu.
Go unto God. He will come close to you. And you speak to him. He will fulfill what he promised to you.
Can you say amen somebody? Unaamini ninachosema?
Do you believe what I'm saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usikate tamaa.
Don't be discouraged.
Unapokata tamaa ndio wakati wa muujiza wako.
Once you get discouraged, it's the time of your miracle.
Ni wakati wa muujiza wako.
It's the time of your miracle.
Shetani atakuonyesha mambo, lakini ngoja nikwambie, the afflictions of the righteous man are many, but the Lord delivers him from them all.
The devil will show you things. Let me tell you, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote.
Watu wanaoelewa uokovu wa kweli wanajua huwa kuna wakati kuna mipambano, huwa kuna wakati kuna vita, na amesema vita sio vyenu, vita ni vyangu.
People know the true salvation. They know there are times, there are fightings, there are times, there are battles. And he say they are not your battles, but they are mine.
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Just stand to see my salvation.
Hata ukiambiwa una ugonjwa usiopona, hilo ni jambo la muda tu.
They say you have an incurable disease. It's a matter of time.
Simama, utauona wokovu wa Bwana.
Just stand. See the salvation of the Lord.
Hata ukiambiwa biashara yako, mimi ni mtaalamu wa fedha, nimeona biashara yako hii inakufa, wewe usikate tamaa, maana yote hayo ni ya muda tu.
Your business, lady. I know Mama Nani. I have seen your business. It is going to die. Don't be discouraged. Because all those, they're just a matter of time.
Nimeambiwa na Bwana wangu na tuvuke mpaka ng'ambo.
I am told that we are going to go to the other side of the sea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ninapoona kuna dhoruba imesimama, na mimi nasimama.
When I see there is a storm standing, and I also stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya muda, wewe andika tu Matendo ya Mitume 27, sura nzima hiyo, lakini mimi nitakuwa nakwambia kilichoandikwa hapo.
Because of time, Acts 27. Go and read the whole chapter. I'll be telling what is written there.
Tunajifunza.
We are learning.
Watu fulani walikuwa na Paulo.
You know, this kind of people, they were with Paul.
Paulo akamfanya ni mfungwa, wanampeleka Rumi.
Paul made a slave. They were taking him to Roman.
Kule Rumi anakwenda kushtakiwa na anakwenda kuhukumiwa, na pengine alikusudiwa kwenda kufanywa mambo fulani.
In Roman, he was going to be accused. He was also going to be judged. Maybe to do something upon him.
Lakini humo njiani kulitokea dhoruba.
But here on the way, it happened a great storm.
Ilikuwa dhoruba kubwa, ilisababishwa na upepo.
It was a very great storm caused by wind.
Lakini maandiko yanasema Paulo akawaambia, mlipaswa mnikubalie kwamba tusitweke nanga, tusianze kwenda, kwa sababu safari ni hatari.
The scriptures say, Paul told them, you're supposed to agree with me that we should not sail. We should not sail because a dangerous journey.
Lakini wao wakakataa, wakang'ania ile safari.
But they did not accept. They wanted to just sail.
Lakini huko alipoendelea, dhoruba ilivyoendelea kupiga, inakipiga chombo, wakaamua kukiacha kisiende kwa mwelekeo maalum, kwa maana nahodha huwa anajua tunaenda Dar es Salaam, hawezi kuelekea hivi, tutaishia Babati, hawezi kuelekea huku, tutaishia Mwanza.
Now when they were moving forward, when the storm was hitting, it was hitting the vessel. They forsook it not to go to a special direction, because the one who was leading it, captain knew we were going to Dar es Salaam. He can't go this way. We'll end up to Babati. He can't go this direction. We'll go to Mwanza.
Yeye anajua ni Dar es Salaam, kwa hiyo anajua namna ya kuelekeza.
He knows Dar es Salaam. He knows how to take it.
Lakini kwa sababu upepo unakipiga chombo, walikiacha kiende vyovyote.
Because of the storm, it is hitting the vessel. Let it go anyhow.
Na kufanya hivyo ni hatari, kwa sababu baharini huwa kuna miamba imesimama hivi na mingine ni imechongoka vibaya, inaweza kukipiga chombo kikapasuka, halafu mkafia baharini.
It is not to do that. Because in the sea, there are rocks standing. Some, they are very sharp. It might hit the vessel and it can be broken. And you die in the sea.
Kwa sababu hata kama unajua kuogelea, huwezi kuogelea kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, huwezi kuogelea kutoka hapa mpaka Mwanza, huwezi kuogelea kutoka hapa mpaka Kampala, maana bahari ni kubwa.
Even if you can swim, you can't swim from here to Dar es Salaam. From here to Mwanza, you can't swim. Or from here to Kampala. Because the sea is huge.
Kwa hiyo lazima utakufa maji.
You must die in the mid.
Lakini wao wakariski namna hiyo.
Now for them, they risk it that way.
Ni kama baadhi ya wengine wetu, kwa sababu ya fedha umeacha kuya control maisha yako, umeacha yaende yatakavyo.
Like some of us here, because of money, you stop controlling your life. Just want the way to go.
Akija rafiki, tufanye biashara ya madawa ya kulevya, wewe umekubali.
When a friend comes, do business drugs, you accept.
Akija rafiki, kuna mtu hapo yuko tayari kukupa pesa milioni 200, wewe ni mwanamke mzuri, amekupenda wewe, umeacha maisha yako yaende utakavyo.
When a friend comes, there's somebody here, they're ready to give you money, 200 million. You're a beautiful woman. They love you. You're not controlling your own life.
Huyu hapa anataka rushwa, huyu sijui nini, huyu hapa vile.
They want bribe. They want this. They want that.
Umeacha maisha yako utakavyo, iko hatari.
You just are controlling your life. There is a danger.
Lakini baadaye upepo uliendelea kupiga chombo, wakaanza kuvitoa vitu vya meli yenyewe kwa mikono yao wenyewe.
But later, the wind kept on hitting the vessel. They were taking things of their vessel with their own hands.
Wako watu wanapovunjika moyo huwa wanatupa matumaini waliokuwa nayo mwanzo, wanapoteza walichokiamini mwanzo.
When people are just discouraged, they throw their hopes in the beginning. They lose what they believed in the beginning.
Biblia inasema ukianza kubomoa ulichokijenga, ukianza kujenga ulichokibomoa, maana yake Wewe umeharibikiwa.
The Bible says, when you start rebuilding, what you build, when you build, what you rebuild, It means you are being destroyed.
Yako mambo uliyaita dhambi, leo unayaona sawa.
There are things you call sin. Today they are okay.
Yako mambo ulikuwa na msimamo nayo, lakini leo hauko na msimamo.
The thing you have a stand. Today you don't have any stand again.
Hii maana yake umeruhusu dhoruba ivunje moyo wako.
What does it mean? You've allowed the storm to break your heart.
Lakini haikuwa hivyo tu, wakaanza kuchukua na shehena zilizokuwemo ndani ya meli, wakatupa baharini.
It's not only that. They were now taking loads, what were in the vessel. They were throwing in the sea. In the sea.
Bado ilikuwa hatari tu.
It was not still dangerous at the end.
Mwisho wakawa hawaoni jua wala hawaoni mwezi, ilikuwa giza.
They were not seeing the sun, not even the moon. It was dark.
Unajua Biblia inasema hata kama kutakuwa na giza, asubuhi inakuja.
And the Bible says, even though it will be dark, morning is coming.
Usiku mwingine ni mrefu, usiku mwingine ni mrefu, usiku mwingine ni mrefu, kwa sababu ya matatizo.
Some nights are long. Some nights are long. Some nights are long. Because of problems.
Ukiwa unaumwa, asubuhi inachelewa, na ndio maana wengi wanakufa usiku.
When you're sick, morning delays. Many die at night.
Ukiwa na madeni, asubuhi ni kama inawahi, lakini mambo ni mabaya, mambo yako hayako sawa.
When you have debt, morning is like it comes early. But things are bad. Your things are not well.
Oh, mambo ni mabaya, lakini sikia, hata kama usiku ni mrefu, asubuhi inakuja.
Things are hard. Just hear me. Even if the night is long, your morning is coming.
Tumaini lipo, usikate tamaa.
The hope is there. Don't give up.
Mungu wako ni mwema, Mungu wako ni mwaminifu, atatimiliza aliyoyasema.
Your God is good. Your God is faithful. You fulfill what he said.
Yeye sio mwanadamu, yeye atatimiliza.
He is no man. He will fulfill.
Ibrahimu alikata tamaa.
Abraham was discouraged.
Mungu amesema naye, utakuwa baba wa mataifa mengi, lakini hawi baba.
God spoke to him. Be a father of nations. He's not being a father.
Siku zinaenda tu.
Days were passing.
Akamwambia kabisa Mungu, wewe unaendelea kuniambia wewe ni tumaini langu, wakati atakayerithi ni mtumwa, sio mtoto kwenye viuno vyangu.
He told God, you saying you're my hope. He's going to inherit my slave child, not my child from my own loins.
We Mungu bure kabisa.
God, I don't trust in you anymore.
Mungu akamchukua Ibrahimu, akamtoa, akamwonyesha nyota, akamwambia nyota zile ni wanao.
God took Abraham and took him out and showed him the stars. And he said, you see the stars? They're your children.
Hebu sasa angalia, unaona nini?
Now look upon the stars. What do you see?
Akasema Mungu, naona nyota.
He said, God, I'm seeing stars.
Akamwambia angalia vizuri.
He said, look clearly.
Alivyoangalia akamwona Emmanuel.
He saw Emmanuel.
Alivyoangalia akamwona Winnie.
He saw Winnie there.
Alivyoangalia akamwona Mwagilo.
He saw Mwagilo there.
Alivyomwangalia akamwona Joyce.
He saw Grace there.
Akawaona akina Agnesi.
He saw the Agneses. He saw them all.
Akawaona watumishi wa Mungu.
He saw the servants of God.
Akawaona Waarabu.
He saw the Arabs.
Akawaona Wazungu.
He saw the white man.
Akawaona Waafrika.
He saw the Africans.
Akawaona Wamarekani.
He saw the Americans.
Akawaona Waaustralia.
He saw the Australians.
Akasema hao ndio wanangu.
He said, these are my children.
Biblia inasema akaamini.
Bible said, and he believed.
Lakini Mungu hakutosha.
God was not enough.
Alimuonyesha pia mchanga, mchanga wa bahari.
Also the sand, the sand of the sea.
Akamwambia angalia, kama unavyouona mchanga hauwezi kuhesabika, ndivyo walivyo wanao.
And he said, look upon it. The way you see the sand, you can't count it. That's how your children will be.
Kwa hiyo Ibrahimu aliangalia mchanga, akaona wanaye.
So Abraham, he looked upon the sand and he saw his children.
Aliangalia nyota, akaona wanaye.
He looked upon the stars. He saw his sons.
Na imani ni taraja.
And faith. It's an expectancy.
Imani ni taraja la mambo yanayotarajiwa, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana.
It's expecting. Of things being expected. It's surety. Things being expected for. It's the clearly.
Wewe mwingine hukioni, lakini mimi nayeamini is a substance, real substance.
You cannot see it. But me am believing. Ni kitu halisi kabisa. I am seeing it.
Ninakiona, ni bayana, ni kitu halisi.
It's a substance. It's something real.
Niite nimechanganyikiwa, lakini mimi najua ni kitu halisi.
Yes, I'm confused. But I know it is a substance.
Hata unavyoviona vilitokea kutokana na visivyoonekana.
What you see, they came from the unseen. I believe.
Ninaamini, na kwa sababu naamini, natarajia, ninangojea, na yeye aliyeahidi, yeye aliyesema ni mwaminifu, tena ana uwezo wa kuyatenda aliyoyasema.
Because I believe. I expect. I am waiting. The one who promised, the one who said, he is faithful and he is able do what he said.
Ninajua atatenda, ninajua atatenda.
I know he'll do it. I know he'll do it.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 20, najua atatenda.
The first year, the second year, the 20th year. I know he'll do it.
Lakini mke wake akakosa tamaa, akakata tamaa, akasema nenda
But his wife, she was discouraged. And she said, go
ukalale na msichana wa kazi.
into my maid servant.
Ni kwa sababu alikata tamaa, ni kwa sababu alikata tamaa.
Because she gave up. Because she gave up.
Lakini bado Mungu akasema sio huyo, nimesema wewe utakuwa baba wa mataifa mengi kupitia viuno vyako na tumbo la Sara.
But God still said, not that one. You'll be a father of many nations through the loins, your own loins, and the womb of Sarah,
Huyo huyo anayeaminika kwamba sio mzazi,
the one who cannot bear children.
Yeye mwenyewe anayekata tamaa ndio huyo huyo nitamtumia kuwa mama wa mataifa mengi.
Herself is discouraging herself. She's the one I'm going to use to be a mother of many nations.
Mimi ninao mpango ili aondoe matumaini kwa nguvu za kibinadamu.
I have a plan not to have a hope to the man power.
Ameshajua yeye ni tasa, lakini pia hata wewe uingiwe na uzee
She knows she's barren, but also, even you being old,
na yeye awe mzee, nikitenda ijulikane ni kwa nguvu ya ufufuo.
and for you to be old, if I do for you to be known, that it's the power of resurrection.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila aaminie asijiangalie mwenyewe, kila aaminie asiangalie watu, kila aaminie aniangalie mimi, mimi ambaye hakuna kisichowezekana kwangu.
Whoever believes, not to look upon him. Whoever believes, don't look upon people. Who that believes, look upon me. Me that nothing is impossible to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumbo la Sara likahuishwa miaka 25 baadaye.
The womb of Sarah, it was quickened 25 years later.
Alipata ufufuo, akawa kama msichana wa miaka 25.
She got a resurrection. She became like a 25-year-old girl.
Matiti yake yakainuka, akawa kama msichana wa miaka 25.
Her breast woke up again like a 25-year-old girl.
Nyashi yake ikaonekana, akaanza kutembea, inakwenda kushoto na kwenda kulia, inafanya 50 50.
Even she had a body. She was now walking, going left and right, doing 50 and 50.
Ibrahim na yeye ubinadamu ukamjia, lakini kwa nguvu ya Bwana alichokuwa amestaafu akasema narudi kazini, kwa sababu Sara alikuwa mwanamke mzuri sana.
Abraham, also man came to him by the power of God. What he was retired, he said, I'm going back to work. Because Sarah, she's a beautiful woman.
Sasa amerudiwa na hali yake, nyashi hiyo hapo, matiti hayo hapo, uso unang'ara.
Now she's again who she was. The ass is there. The breast is there. That beautiful face.
Oh, akarudi kazini.
And she went back to work.
Isaka mimba yake katungwa, ni kwa nguvu ya Mungu.
And Isaac was conceived by the power of God.
Hebu sema amen, sema haleluya, sema amen. Inawezekana Bwana kutenda, maana yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa.
It is possible for God to do it. He is God. He has never failed. He can do it.
Atatenda aliyoyasema kwako, atafanya alichokuahidi.
What he said to you, he will do them. What he promised.
Usikate tamaa, yeye ni Mungu, anaweza.
Don't give up. He is God. He is able.
Nasema anaweza.
I'm saying he's able.
Nani kakwambia?
Who told you?
Kwa sababu huna masomo hutapata kazi.
Because you have not gone to school. You can't be employed.
Kwa sababu huna mtu anayekujua hutapata kazi.
You have no one who knows you. You can't be employed.
Kwa sababu cheti chako hujafaulu vizuri hutapata kazi.
Your certificate, you not have good pass. You can't get employment.
Kwa sababu huna wa kukupa mtaji hutapata biashara kubwa.
Because you have capital. You can have a good big business.
Hayo yote ni maneno ya wanadamu.
They are just words of man.
Amini katika Mungu atendaye, na kwa sababu unaamini, piga magoti, omba.
Believe in God who performs. And cause you believe, kneel down and pray.
Mungu ajibuye atakujibu, na shetani atapigwa nje.
God who answers, he's going to answer you. The devil is going to thrown out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu nisomee kwa Kiswahili Hebrews 6 verse 11.
Waebrania 6 mstari wa 11.
Nataka tuwaombee, ngoja nikatishe.
Waebrania, I want to pray for you. Let me just cut it off.
Ramasakatari bakushi.
Jesus. Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 11.
Kama kuna mtu ananielewa punga mkono.
If you understand, just wave like this.
Najua hamjanielewa.
I know you have not understand.
Kwa sababu mngenielewa, aliyenielewa ni huyu hapa.
Only one person understood me.
Bwana Yesu sana.
Praise the Lord.
Hamjanielewa.
You have not understood me.
Hebu soma sura ya 6 mstari wa 11.
Biblia inasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Aidhihirishe bidii ile ile.
Manifest the same diligence.
Mbona ulikuwa unakuja kanisani kila siku ya ibada?
You came to church every day of service.
Siku hizi hata Jumapili zingine unaruka.
Even some Sundays you don't appear.
Mbona ulikuwa unakuja kufanya usafi?
You used to come and clean the church.
Siku hizi unabeza hata wanaofanya.
These days you even despise the one who clean.
Mbona ulikuwa unamtolea Mungu sadaka kwa uaminifu?
You used to give God faithfully.
Siku hizi hutaki tena.
Nowadays you don't give.
Ni nini?
What happened?
Huidhihirishi bidii uliyokuwa nayo mwanzo.
You're not manifesting your first diligence.
Inaonyesha pendo lako limepoa.
Your love has fainted.
Lakini Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Angalia mstari wa 12.
12 verse. Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Tunazirithi ahadi kwa sababu gani?
We inherit promises. Why?
Kwa imani, lakini na uvumilivu.
It's by faith and patience.
Sio mambo ya Mungu kwamba yote ni instant, yote yatafanyika pap pap.
Not all things are just papo kwa hapo.
They're just instant things.
Papo kwa papo.
Just instant things.
Hapo ndipo najua Mungu amekuja.
Now you know God has come.
No, mambo mengine yatapima jinsi unavyosimama na Mungu wako, yatangoja.
Hapana. Some things will measure how you stand with God. They'll wait.
Na ndio maana Biblia imesema amngojae Bwana,
That's the Bible says. He that wait upon the Lord.
Isaya 41, yule amngojae Bwana hatazimia, kwa sababu yeye atapata nguvu mpya.
That is Isaiah chapter 41. He that waits upon the Lord, he shall not faint, because he will be strengthened.
Na mngoja Bwana.
We are waiting upon the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama uchungaji wangu ningeangalia ninayoyaona, ningeangalia wanaoyasema watu, nisingelikuwepo hapa.
If my pastor, I could look what I see, to see what people are saying, I could not be here.
Kila mara nawaambia, Apostle Maboya alifungua makanisa mengi tu ambayo leo hayapo.
Every time I tell you, Bishop Maboya opened many churches that today they're not here.
Ni watumishi walikuwepo wengi tu ambao leo sio watumishi.
There are many servants that today they are no longer servants of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikata tamaa.
They were discouraged.
Walikata tamaa kwa nini?
Why?
Hawakuwa na akili, hawakuwa wameitwa.
They did not have the mind. They were not called.
Walikuwa wameitwa, ila waliangalia walioyaona na wakawa na akili katika mambo ya duniani.
They were called. But they considered what they saw and they had mind in the world things.
Hawakuwa na akili katika mambo ya rohoni,
They did not consider the spiritual things.
kwa sababu wangekuwa na akili kwenye mambo ya rohoni wangetarajia visivyoweza kutarajia.
If they could consider the spiritual things, they would expect the ones cannot be expected.
Hebu tuangalie Isaya, Isaya 25.
Let's go to Isaiah. Isaiah chapter 25.
Isaya 25.
Isaiah chapter 25.
Namalizia,
I'm just finishing up.
ila moyo wako endelea kuufungua. Bwana ataka afanye kitu.
God wants to do something in your heart. Open it up.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya kuponya moyo wako.
This message is here to just heal your heart.
Wewe ambaye umengoja kitu, umekata tamaa, umemtolea Mungu, ulioyatarajia bado hujayaona, usikate tamaa, mngoje Bwana, mngoje Bwana.
Who you have been waiting on something. You have also been discouraged. You have given to God what you expected. You're not seeing them. Don't be discouraged. Just wait upon the Lord. Wait upon him.
Verse Isaya 25 verse 8.
Isaiah 25, mstari ule wa 8.
He will swallow up death in victory.
Amemeza mauti hata milele.
And the Lord God will wipe away tears from off all faces.
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
And the rebuke of his people shall he take away from off all the earth. For the Lord hath spoken it.
Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
And it shall be said in that day,
Katika siku hiyo watasema,
Lord, this is our God.
tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja,
We have waited for him. We have waited for him, and he will save us.
ndiye tuliyemgoja atusaidie.
This is the Lord.
Huyu ndiye Bwana
We have waited for him.
tuliyemgoja,
We will be glad and rejoice in his salvation.
na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Hallelujah.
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 Let's go again to Isaiah 41.
Tena kwenye Isaya tena 41.
Oh. Mungu akuponye moyo wako.
May God heal your heart completely.
Mungu aniponye moyo wangu.
God is healed my heart.
Mungu atusaidie.
May God really help us, my children, in the Lord.
Wanangu katika Bwana, nataka niwaambie mambo yote yanayokupata sio kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu yako mwenyewe na huyo Mungu wako.
I want to tell you, anything that happens to you, it's not because of somebody. It's because of your own self and your God.
Kuna jambo analo na moyo wako.
There is something he has with your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wako wanawake 7 kwenye Biblia, wote walichelewa kupata watoto.
There are 7 women in the Bible. They all delayed to get babies.
Ni mmoja tu ambaye hakupata mtoto, lakini wengine wote walipata watoto.
It's only one that did not get a child at all. But all others, yes, they got children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vipi?
How?
Hao wanawake waliwekwa kuwa mfano ya jinsi mtu akimngoja Bwana,
These women, they were kept to be an example of how when a person waiting upon the Lord,
mtu mwenye kusudi maalum la kimungu.
a person has special divine purpose.
Hao watu walicheleweshwa kwa sababu ya kusudi la Bwana.
There were people who were delayed because of the purpose of God.
Mtu mmoja tu hakuzaa, jina lake Milka.
Only one of them, she did not get child. She's called Milcah.
Huyo mwanamke, kama nimekosea jina, mtoto wa Sauli, alimuudhi Sauli mume wake, na ni Daudi mume wake.
This woman, the daughter of Saul, she offended Saul, the husband, David.
Sasa sio kwamba alikuwa tasa.
Not because she was barren.
Watu wanasoma lile andiko vibaya.
People read that thing bad.
Daudi aliacha kuwa anakwenda siku ya zamu yake.
David, on her turn,
Kwa hiyo huyo mwanamke, na kwa kuwa kulikuwa na sheria kali, hawezi kuchepuka na mume haji, utazaaje?
there was a law. She cannot go out of marriage. And the hubby is not coming. How will you conceive?
Kwa Kwa sababu umemdespise mume,
Because she despised the husband.
umemdharau mume, mume naye amekuacha, amesema kula jeuri yako, huwezi kuzaa, huna mume.
She has despised the husband. The husband leaves you. You say, now eat your own pride. You can't have children. You have no husband.
Na watu wa Mungu wengi hatuzai vitu vya kimungu kwa sababu Mungu ameona kwa namna moja au nyingine kuna mahali tumemdharau Mungu, hatujilii tena.
And many people of God, we don't produce God's things because God, He's seen one way or another, there's a place you have despised him. God does not come to us again.
Hata likihubiriwa neno hatulipokei kwa sababu tunadhani la fulani au kwa sababu tunasemwa, lakini hatuchukulii kwamba ni neno la Mungu kwetu na ni neno la Mungu kweli.
Even they preach the word, we don't receive it. Because we think it is for my neighbor. Or because they're being told things. We don't take it, it's a word of God to us. It's a true word of God.
Bwana alilituma neno lake kwa Yakobo, halikumfikia Yakobo, lilimfikia Israeli.
He sends his word to Jacob. It not reached Jacob. It came to Israel.
Mungu akusaidie usiwe kati ya waliolaaniwa, ambao unakuwepo katikati ya watu wa Mungu.
May God really help you. Don't be among the cursed ones. Who they are among the people of God.
Neno la Mungu linaachiliwa, wenzako wanapokea, wewe hupokei.
The word is released. Others are receiving. You don't receive.
Kwa nini hupokei?
Why don't you receive?
Moyo wako umetengenezwa namna hiyo.
Your heart is made that way.
Your heart is callous.
Moyo wako umetengenezwa namna hiyo.
Umekuwa kama ule mguu wenye makenya,
Becomes the callous.
huwezi ukaupaka mafuta ukaelewa. It is callous.
You can't apply oil. It is callous.
Na mioyo ya watu wengine iko vile.
People's heart is like that.
Wana Mauganda na Matanzania na Makenya, sasa hawawezi kupokea neno.
They have Makenya and Makenya, Tanzania and Makenya. They can't receive the word of God.
Mungu atusaidie sana.
May God really help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Biblia inasemaje katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 27?
But what does the Bible say? In the book of Isaiah, chapter 41, 27 verse, it says,
Anasema, the first shall say to Zion, behold, behold them, and I will give to Jerusalem one that bringeth good tidings.
mimi kwanza nitauambia Sayuni, tazama, hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema.
Good tidings.
Habari njema.
I'm sorry, kumbe nimesoma sio penyewe nilipotakiwa kusoma. Nimesoma sio penyewe. Okay, ni Isaya 40, sio 41. I'm very sorry.
Okay.
Ni Isaya 40
Isaiah chapter 40,
mstari tunaanza wa 27.
from verse 27.
Huo huo niliosema, ila sura ilikuwa ni nyingine.
Okay.
Why sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, my way is hid from the Lord, and my judgment is passed over from my God.
Mbona unasema?
Haya ni maneno ya aliyekata tamaa.
These are the word of them has been discouraged. Mbona unasema, e Yakobo, mbona unanena, e Israel, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. 28.
Ndio.
Je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hawatasaidiwa na mtu.
They won't be helped by anyone.
Hakuna aliyewabeba.
No one carried them.
Wanatembea kwa miguu.
They are walking on foot.
Najua nimeitwa, hata kama sina wa kunisaidia, wa kunisaidia atakuja mbeleni, lakini naendelea hata kama sibebwi, hata kama nalala na njaa, mdada anasimama, anakomaa, hajiachii kwenye dhambi kwa sababu anamcha Mungu.
I know I'm called. I have no one to help me. They'll just come forward. But I'm going forward. Even I'm not being carried. Even I'm sleeping hungry. A lady is standing. She's there standing firm. She not live to sin. Because she fears the Lord.
Hatazimia hata kama anatembea kwa miguu, hajabebwa kwa farasi, hajabebwa kwa magari, hazimii.
She shall not faint, even though she's footing. She's not carried by the horse, not carried by cars. Is not fainting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Atapata mbawa za tai ili aruke, ili afanye mambo makubwa, kwa sababu hakati tamaa.
With the wings of an eagle. So while she can mount up, they can do great things because they're not discouraged.
Maana anamngoja Bwana.
Because she waits upon the Lord.
Kama Ibrahimu alivyomngoja Bwana kwa miaka 25, na Mungu aliye mwaminifu kwa neno lake, na Mungu mwenye uwezo wa kufanya aliyoyaahidi, akayatimiliza.
Like Abraham, waiting God for 25 years. A faithful God to his word. The God had power to do what he said. He fulfilled them.
Atatimiliza alichokisema.
He will fulfill what he said to you.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Mungu wako hakati tamaa, na wewe usikate tamaa.
Your God does not be discouraged. You do not be discouraged.
Wala hakukatii tamaa wewe mwenyewe.
He not been discouraged upon you.
Hujafikia viwango anavyovitaka kwa muda fulani, lakini bado hajakukatia tamaa.
You are not there where he wants in a point in time, but he has not given up on you.
Ndiyo, kwa sababu hata sisi wenye watoto unakuna angalia huyu mtoto alipaswa awe ameshaanza kujua kusoma, alipaswa awe ameshaanza kuelewa hiki na hiki, unakuta bado ni mzito.
Yes. Even us with children. You look upon this child. She's supposed to know how to read, to understand this and that. But still they're heavy.
Lakini mwenye akili na hekima hamkatii tamaa mwanaye.
The one who has wise and wisdom, they don't discourage upon their children.
Ndivyo Mungu alivyo.
That's how God is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakukatii tamaa wewe.
He's not discouraged upon you.
Sasa usiwakatie tamaa pia na wenzako.
Don't be discouraged upon others.
Wengine kanisani mnataka eti watoto wamezaliwa leo leo, leo leo wanaweza kutembea, leo leo wanajua kibaya na kizuri, leo leo, na mmeshaanza na kuwahukumu.
Others in church. Children are born today. Today they shall start to walk. Today they know the bad and evil, good and evil. Today, you're even judging them.
Hapana.
No.
Uwezo wa kuwangojea wengine
The ability to wait upon others
kwa tumaini la kesho
by the hope of tomorrow.
ni kanuni ya rohoni.
It's a spiritual principle.
Mungu akusaidie.
May God really help you.
Ndiyo maana wengine wanavunja uchumba kirahisi, wanavunja ndoa kirahisi, kwa sababu hawataki kumngoja Bwana kwa ajili ya mwenzao.
That's why others, they break their courtship early. They break their marriages early because they do not want to wait upon the Lord for their partners.
Wanamkatia tamaa mapema.
They get discouraged early.
Na unadhani utamkuta mtu mkamilifu yeyote?
You think you find a perfect person.
Hayuko huko duniani, yuko mbinguni.
They are not here on earth. They are in heaven only.
Na huko mbinguni hakuna kuoa na kuolewa.
Heaven, there is no marriage.
Wewe mwenyewe hapo sio mkamilifu.
Yourself there, you're not perfect.
Kwa nini usimwamini mwenzio?
Why don't you just trust and believe in your friend?
Alafu mkaendelea kukua, kujuana, mkamtumikia Mungu.
And you keep on growing. And you know one another. And serve God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kimya hiki inaonyesha gonga wengi. Punga mkono wako.
I have hit the point. Just wave your hand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nawashauri binti zangu, msiweke viwango vikubwa,
I'm telling my daughters, don't put high standards
kwa sababu wa viwango hivyo kwanza hawapo.
because of such standards. First, they're not there.
Na wewe kinachokufanya ujione viwango hivyo ni kiburi tu, lakini wewe uko sawa tu na hao unaowaona ukawaona hawafai.
What makes you think of that standard is just your pride. But you're like the ones that you see and you think they're not worthy.
Maadamu ameokoka atakuwa msaada kwako.
As long as they're born again, he will be hope to you.
Usitende dhambi katika hicho unachokihitaji.
Don't sin in what you need.
Usije ukazaa mtoto nje ya ndoa.
Don't have a child out of child wedlock.
Mtu amekuja,
People, somebody's coming.
usiwe mwepesi sana wa kumkataa.
Don't be very easy to reject them.
Katika ufalme, usiwe mwepesi sana wa kumkataa, kwa sababu watu wa Mungu hawaangalii leo tu, wanaangalia na kesho.
In the kingdom, don't be so easy to reject them because people of God, they don't look upon today. They look on tomorrow.
Kama Katarina angetaka kuangalia hivyo, mimi nisingeoa, kwa sababu hata kitanda sikuwa nacho, hata kazi sikuwa nayo, hata pesa sikuwa nayo.
If Catherine could want to look at those things, I could not have married, I tell you. I did not even have a bed. I was not even employed. I did not even have money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini sasa hivi si unaona alivyotokelezea leo?
But now, you see the way she looks beautiful today.
Ninamtunza, si ndio?
I am taking care of her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anakula anachotaka, anavaa anachotaka.
She eats what she wants. She wears what she wants.
Leo hii hata akitaka kwenda Uingereza, sitahitaji mchango, nitampeleka.
She wants to go to England. I won't need your contribution. I will take her to England.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliamini kesho.
She believed tomorrow.
Msiangalie leo tu,
Don't look upon only today.
ila hicho kingine sitakikataa.
But others, I won't reject.
Angalia hapa pia,
Look at her mind too, her smartness.
lakini angalia na hapa, anampenda Yesu vizuri.
Does she love Jesus?
Lakini hata akiwa na mapesa, hata akiwa na kazi kubwa, lakini hampendi Yesu, kesho tu mtauana.
Even if she has money, if they have a great job, they don't love Jesus. Just tomorrow, you just kill one another.
Hujasikia mchungaji mmoja baadaye walimkana dini yake, lakini alikuwa mchungaji wao huko Udom huko, akaua mke wake na ni mchungaji,
I mentioned a pastor. He was their pastor. They are in Udom. He killed his wife. And he's a pastor.
kwa sababu sio kwamba kwa kuwa ni mchungaji lazima atakuwa ameokoka. Sasa hivi hizi dini za kilokole zimekaa miaka mingi, wengine ni watoto wa wachungaji, watoto wa watoto wa watoto wa waumini, vizazi vitatu.
Because a pastor has to be a born again. They are there for many years. Others are children of the pastors, children of just brethren, 3 generations.
Mwingine anaweza akawa hajaokoka, ila ameenda kusoma Bible school, alafu amepata kazi ya uchungaji.
Maybe not even born again. Go and study Bible school.
Ni kazi, hana neema yoyote.
They got a work of a pastor. It's a work. It has no any grace.
Kumetokea msukosuko, badala ya kumwangalia Mungu, hajui kumwangalia Mungu kwa sababu hana ushirika na Mungu, akaishia kumuua.
It happened a strife. Instead of looking at God, he does not know how to look upon God. He has no fellowship with God. He ended up killing his wife.
Sasa wewe usiangalie vya nje.
Now you don't look upon outside things.
Ni handsome, ana sura ya mama yake, yani huyu, shauri yako.
He has the face of his mother. This one. Up to you.
Tunarudi kwenye andiko letu.
Going back to our scripture.
What discouragement can do in a life of a believer?
Kukata tamaa kinaweza kufanya nini kwenye maisha ya muamini?
Number one, it makes you miscarry your vision.
Cha kwanza, kinakufanya wewe uharibu mimba ya maono yako.
Number two,
Cha pili,
discouragement is suicidal in nature.
kukata tamaa kuna hali ya kujiua kwa asili.
Kunaleta hali ya kujiua.
Kunaleta hali ya kujiua kwa asili yake.
Kumbuka maisha ya Eliya Mtishbi.
Remember the life of Elijah the Tishbite.
Alitafuta kujiua
He wanted to commit suicide
because of discouragement.
kwa sababu tu alikata tamaa.
Lakini kukata tamaa kunazuia
But also discouragement, it hinders
thawabu ambayo ungepata.
the crowns that you're supposed to receive.
Biblia imesema usichoke kutenda mema,
Bible says, don't stop to do good tidings.
maana utapata thawabu
You'll be rewarded
kama hutazimia moyo.
if only your heart will not faint.
Wagalatia 3 au Galatia 6 mstari wa 9.
Galatians 6, verses 9.
Kwa sababu ya muda tuishie hapo, na Mungu akubariki sana.
Because of time, let us end there. May God richly bless you.
Mungu akubariki sana.
May God richly bless you.
Did you understand?
Je, umeelewa kitu?
Now stand.
Sasa simama.
Stand and stretch yourself.
Simama kwanza ujinyooshe.
Stretch yourself.
Jinyooshe kwanza.
Stretch yourself.
Jinyooshe kabisa.
Hebu sema, e Mungu,
Oh Lord,
unisamehe
forgive me
nilipokuwa nasahau ahadi zako.
where I forgot your promises.
Oh, asante mtumishi wa Mungu. Thank you. May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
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 Yaani na maana leo wamenielewa wawili tu.
Only two understood me.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands in the air.
Mwambie Mungu nisamehe
Tell God, forgive me
nilipokuwa nakata tamaa.
where I was discouraged.
Inaonyesha nilisahau
It shows that I forgot your faithfulness.
uaminifu wako. Ina maana nilisahau tabia yako,
Yes, I forgot your character.
nikaamini matukio
And I believed in events
kama wanafunzi wa Yesu walioamini wanakufa wakati wameambiwa wanafika ng'ambo.
like the disciples of Jesus who believed they were going to die. Why they were told they are going to the other side.
Baba unisamehe.
Father, forgive me.
Kuanzia sasa
From today,
nipake mafuta, nipe uwezesho wa kustahimili misukosuko kwa jina la Yesu.
anoint me, enable me to withstand all the storms in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ukimenyosha mikono yako miwili juu, pokea maombi ya mchungaji Catherine.
When your hands are raised up to the air, receive the prayer of Pastor Catherine.
Amen.
Akantare. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu, fungua kwanza kinywa chako mshukuru Mungu. Ikiwa Bwana amesema na wewe, ikiwa umeisikia sauti ya Mungu imesema na maisha yako, na ndani yako una hali ya kukata tamaa, mshukuru Mungu kwa sababu amesema na maisha yako. Fungua kinywa chako. Rakantariabasika, randoriabakuriaba, randoriabasika, rakantariabasika, randoriabasika. Iko hali ya kukata tamaa kwenye eneo moja au jingine. Iko hali ya kukata tamaa, inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye masomo, inawezekana kwenye ndoa, inawezekana kwenye eneo moja au jingine. Maana Mungu anapolituma neno, maanake neno la Mungu linaona.
Mungu ameona maisha yetu, ameona maisha ya mtu mmoja mahali hapa, ameona maisha ya watu wawili mahali hapa, kwamba wanapitia katika hali ya kukata tamaa, na inaogopesha kabisa. Kumbe kukata tamaa kunatufanya tupoteze ile dominion ambayo Mungu ametupa. Rakantariabasika randoriabakuriaba randorabashantariaba. Kukata tamaa kunatufanya tuwe wanyonge. Kukata tamaa kunatufanya tuwe dhaifu. Kukata tamaa ni kubaya. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba ni silaha ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha yetu. Ni silaha ambayo ni kuukuu, ni silaha iliyopauka kwa sababu inatumika. Watu wa Mungu wengi tunakata tamaa. Inawezekana leo uko mahali hapa na umesikia sauti ya Mungu ikinena na maisha yako. Rakantariabasika randoriabakuriaba rakantariabasika randoriabasika. Bwana amekuona kwamba umekata tamaa kwenye shughuli zako, una hali ya kukata tamaa kwenye huduma, una hali ya kukata tamaa. Rakantariabasika randoriabakuriaba randoriabasika. Mwambie Baba ni rehemu, Baba nisamehe, nitasimama, maana mimi nimepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki. Nimepewa nguvu ya kusimama na kukemea upepo. Mtumishi wa Mungu anasema kulipokuwa na upepo, kulipokuwa na dhoruba, kulipokuwa na mawimbi, Yesu akainuka. Sisi tumeokoka ili kwamba tuwe kama Yesu, tufanane na Yesu. Hata kama kuna dhoruba, hata kama kuna upepo, hata kama kuna mawimbi, utasimama kwa mamlaka ambayo Mungu ametupa, ili kwamba kukemea upepo na kukemea dhoruba. Rakantariabasika randoriabasika. Usikate tamaa, usikate tamaa. Unayo mamlaka, unayo nguvu. Rakantariabasika, simama tu uone wokovu wa Bwana. Uko wokovu wa Bwana, ona wokovu wa Bwana, ona uweza wa Bwana. Ndio ujumbe wetu unaofuata, kwamba kiri uweza wake. Nasema kuna uweza wa Bwana, huna sababu ya kukata tamaa. Kuna uweza wa Bwana. Alipokwenda msalabani, aliyechukua madhaifu yetu na magonjwa yetu, anaitwa Yehova Rafa. Yeye ni Mungu atuponyaye. Rakatariabasika, uko uweza wa kupokea uponyaji, wa kupokea uzima, wa kupokea kufunguliwa. Rakatariabasika randoriabakuriaba rakatariabasika rakatariabasika. Huna sababu ya kukata tamaa. Kama kuolewa utaolewa tu. Rakatariabasika rakatariabasika. Usife moyo, usife moyo, usife moyo. Uone wokovu wa Bwana, uone uwezo wa Bwana, uone uwezo wa Bwana. Usihesabu miaka yako, usihesabu umri wako, kwa maana kwa Mungu umri hauna maana. Nataka nikwambie, simama tu, uko uwezo wa Bwana. Rakatariabasika randoriabasaka rakatariaba randoriabasika. Ranyosha mikono yako miwili juu. Rakantariabasika rikantariabasika. Mungu Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Rakantariabasika randoriaba randoriabasika. Kinawezekana katikati yetu umekuja una hali ya kukata tamaa. Nataka mtumishi wa Mungu aombe pamoja na wewe. Inawezekana unapita kwenye changamoto ya kiafya, inawezekana unapita changamoto kazini, inawezekana unapita kwenye changamoto ya kwenye biashara yako. Sogea hapa mbele, dakika chache atakuwekea mkono. Rakantariabasika randoriabasika. Sogea hapa mbele, maana neno linapokuja maana yake linakuja kwa kusudi. Rakantariabasika, maana Roho Mtakatifu anakuona.